My bosi, unajua moja kati ya simulizi ambayo nilikuwa natamani isiishe basi ni pamoja na hii my boss. Moja kati ya simulizi ambayo imetulia sana, nzuri sana. Leo tunakwenda kuitamatisha kufika mwisho, tujue kwamba je, Stewart atakuwa mkweli mpaka mwisho? Maana Ndiana ametutambia ya kwamba anapendwa, ana mwanaume rijali, mwanaume anayejali, mwanaume anayekea kama Uncle J. Sasa je, ni kweli huyu mwanaume atafika mpaka mwisho? E bwana, karibu katika hii sehemu ya mwisho, mzigo uliotayarishwa na kuandaliwa na Baby Love. Mimi naitwa Uncle J, Uncle J Masimulizi, Uncle Matuzo, Matuzo kutoka YouTube. Sasa bwana, kama utakuwa umesahau katika sehemu iliyopita, yaani nikiwa nazungumzia sehemu ya 5, tulishia pale ambapo wakati Ndiana na Stewart wakiwa ndani nyumbani kwa kina Ndiana, ilisikika hodi na bisho huko nje. Tukawa tunajiuliza, je, atakuwa ni nani yule mgonga hodi? Hapo ndo tukawa tupo kwenye kitendawili. Sasa karibu katika hii sehemu ya 6, ikiwa ndo sehemu ya mwisho, tupate kujua mgongaji wa ile hodi alikuwa ni nani. Basi karibu tupate kumjua. Kumbuka hii ni sehemu ya mwisho. Sasa wakati ambapo nipo na Stewart ndani, nilisikia hodi. Yaani kwamba kuna mtu alikuwa anabisha hodi. Nikamwambia Stewart nisubiri, nikaona naye gonga ni nani. Ili nimeenda pale mlangoni, nimefika tu. Ili nafungua tu mlango. Nye. Sinakutana na Henry. Kwanza nilishangaa mpaka nikamuuliza, wewe umefuata nini kwetu asubuhi asubuhi? Hapo alinitazama kwa huruma sana, akaniambia umeniblock. Sasa Ndiana, unataka mimi nifanye nini? Nimekuja kusema samahani na nimekuletea pia zawadi. Unajua msikilizaji, nilijikuta nacheka. Ni kama naomba uondoke. Yaani sitaki hata kukuona kwenye macho yangu, naomba uondoke. Sasa kabla hajajibu nani huyu Henry, nilisikia pale Stewart ananiita Toto, kuna nini hapo? Mimi nikamtazama Stewart nikasema samahani bebe. Hakuna tatizo, ni kutokuelewana tu. Henry, naomba uende. Hapo Henry alinitazama kwa jicho la kuchoka. Yaani alikuwa amechoka kabisa, na kisha akaniambia okay, sawa Ndiana, mimi sina neno bwana. Kweli Henry aliondoka zake. Bibi wangu Stewart akavuta pumzi, macho hapo yamemkua, macho ni mekundu. Unajua Stewart ana wivu sana na mimi. Nikasikia tu Stewart ananiambia nakupenda. Nikajikuta na tabasamu, nikamjibu nakupenda pia. Basi nilijiandaa pale na mpenzi wangu akajiandaa, na nakumbuka wakati nashuka tu kwa daladala, niligana na mpenzi wangu na yeye aliendelea na safari yake. Na mimi pale nilianza safari sasa kuelekea kazini ambako ni hotelini. Ile kufika tu getini, kwanza nilikutana na Martha. Aliponiona Martha alicheka sana. Alicheka unajua mpaka nilipata hasira, ila sikuwa na la kufanya, sasa nitamfanya nini? Martha akasema kwa dharau, wewe msichana mzuri kuliko wote, jitazame jinsi ulivyo sasa hivi. Umesuka yebo yebo za 5,000, twende kilioni na kulinga kote kule. Oh, mimi napendwa sana, mimi sijui ndo hivi, mimi sijui ndo vile. Haya, kiko wapi? Kiko wapi? Labda ulifikiri pesa kwamba zinadumu. Ulifikiri mjengo wake uwe? Nacheka kama mazuri. Haya sasa, kwa taarifa yako, bosi mpya nishamuwahi. Bosi mpya ni wangu. Ni wangu mimi Ndiana, sio wa kwako wewe. Upo? Huwezi kupata kila kitu kizuri wewe. Ni zamu yako sasa kuwa mtumwa wangu na mimi sio wa kunyenyekea. Safari hii mimi ndo naolewa. Vipi na leo? Utanijibu? Eti wewe na hizo nywele zako au utalia tu? Jamani, Martha maneno alimtoka. Mimi sikumjibu kitu. Alianza pale akacheka mwenye, alicheka sana Martha. Unajua nilikuta nakimbia nikawa naelekea ndani. Martha alikuja pale akasalimia wale wafanyakazi wenzangu. Tena akawa anasema, naona hoteli inashuka viwango hii. Wengine tunawatafutia kazi wanakuja kututia aibu na maeboebo yao. Basi wanacheka vibaya mno. Wakacheka kweli kweli huko akawa anasema maskini wakipata bwana. Kiukweli nilishindwa kuvumilia. Nilijikuta tu namwambia Martha, kwani shida yako ni nini? Mimi ni mpenzi wake na Stewart. Awe ana pesa, asiwe na pesa, ni wa kwangu na ninampenda. Sitajali mcheke namna gani, I don't care. Sijatoka kwenye utajiri mimi. Ninyi ndo mjihurumie kwa kuacha kazi na kuhangaika na maisha yangu. Ninampenda, awe na pesa asiwe nazo, yule ni wa kwangu.
Shida yenu nyinyi nini? Kwani kinachowakera, kinachowakereketa nini nyinyi? Au shida yenu nini? Yaani kwa kuwa sijui nisemaje. Au nyinyi mnavyotumia miili yenu kupata pesa, basi na wenzetu pia mnataka tuwe hivyo. Nyinyi hamfai kabisa. Yaani mpo hapa kibiashara tu. Mi sijali lolote. Nitasuka twende kilioni, nitasuka yebo yebo, nitasuka sijui kwa kubana Jumong, ni mimi. Ni mimi, nasema ni mimi. Nyinyi haviwahusu. Hapo nilichefukwa msikilizaji. Sasa shoga yangu Joan alinivuta, mimi nikawa nalia. Nalia sana huku nikisema mimi nimechoka. Nimechoka. Kwani mimi kumpenda Stuart ni kosa? Nimechoka jamani. Siwezi kuvumilia tena, mniache. Hapo Joan alinifikisha mpaka chumbani. Kwanza Joan alinikumbatia. Akaniambia lia sana. Lia hasira zako ziishe shoga yangu. Kiukweli nililia. Nililia. Na kisha hapo Joan akasema, nimekupenda leo shoga yangu. Umetetea penzi lako. Hapo sasa watakuheshimu kwa sababu kweli wao hawajui thamani yao. Sikia, tuwaze siku ya shughuli bwana. Unajua kilichotokea? Siku umepangwa kuhudumia ukumbi. Tupo watu 6 tu. Na tutalipwa rafiki yangu. Wengine watakuwa kama wageni tu. Hapo mimi kwanza nilifuta machozi nikamwambia Joan ni anniversary. Joan alitabasamu. Wow. Nyie, ilikuwa ni habari njema mno, maana nitapata pesa. Nilifurahi sana. Hata ilibidi sasa nimpigie simu nimwambie Stewart. Stewart alifurahi sana. Akawa anasema nimefurahi maana tutapata pesa. Muda huo Joan alikuwa anacheka tu. Nikakata ile simu na baada ya hapo Joan akacheka akasema, ila leo safi sana maana yule Martha unajua anajikutaga yani kama hivi, yani kama ndo sehemu ya hii hoteli. Basi mimi nikacheka tu, mimi niko na shoga yangu mwenye Joan. Niliwapa taarifa familia yangu kuhusu hii siku ya anniversary na niliwaomba sana tuhudhurie ili na wao pia wabadilishe mazingira na kuona vile ambavyo mimi nafanya kazi. Niliwabembeleza sana. Baba alikubali, dadangu pia Vanessa alikubali, ilibaki siku yenyewe tuweze kufika. Maisha yaliendelea. Kiukweli maisha hayakuwa mazuri sana, na hata hivyo vipodozi mimi viliniishia. Nikarudi kwenye nazi zangu sasa. Nilikuwa napaka mafuta ya nazi, si ndio? Basi nikarudi huko. Wanaume waliendelea kunisumbua. Tena cha ajabu ni wanaume wenye pesa. Ila jamani, mimi nilijua nafasi yangu. Nilikuwa nina msimamo. Maneno dada yangu ya kuwa kamwe usimwache mwanaume tu kwa sababu hana pesa yalikuwa yanazunguka sana akilini mwangu. Stewart ni mwanaume mzuri sana. Ni mzuri mno. Ni sawa, ni binadamu ana mapungufu yake, ila mapungufu yake ni madogo madogo. Yaani kama vile wivu, akiongea jambo basi ameongea, hataki kubishana wala kukataza jambo mara mbili hivyo. Lakini huyu mwanaume nyie, kila nikitafuta ubaya wake siuoni. Ni mwanaume mzuri sana. Sina sababu ya kumsaliti na kumuumiza hata kidogo. Yaani hizo 5,000 zake nitazivumilia na ninapenda pia. Na ndo nilifanya hivyo, sikumsaliti kwa kipindi chake chote hiko. Nilibaki kutamani tu vitu vizuri vizuri, nilibaki tu kuweza kuscreenshot na kutunza kwa simu yangu, nikipata pesa nitanunua vitu vyote ninavyovitamani. Ndio. Tena nilikuwa mtaalamu haswa wa screenshot. Yaani simu yangu ma screenshot ilijaa kibao. Kumaliza miezi mitatu haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kabisa, nimeteseka vya kutosha mno. Pesa nyingi na utamu wake kwenye mapenzi. Kuna namna inanogesha, ingawa hata katika uchache wetu pia tulisaidiana na kupendana sana tu. Ndio, nampenda Stewart na hatimaye siku ya maadhimisho ya hoteli iliweza kufika. Nilikesha kazini siku ya kuamkia siku hiyo. Niliwaandaa pale familia yangu na shughuli ilianza majira ya saa 1 hivi za usiku. Palipendeza sana. Kwanza watu walikuwa ni wengi. Hata Mr. Tarek pia alikuwepo na bahati nzuri hakunisemesha maana nilikuwa nimetingwa vibaya mno. Wageni walianza kufika pale. Nasi wahudumu tulipendeza sana hiyo siku. Unajua Martha naye alifika Na wafanyakazi pale wengine pia, watu walipendeza mno, watu maarufu mbalimbali walikuwepo, dada, baba na yule Mr. Fanian alikuwepo pia. Ukumbi ulijaa. Ukumbi ulipendeza. Nilikuwa na furaha kuhudumia hii siku. Nakumbuka kuna muda Stewart alinitumia ujumbe. Akaniambia, mpenzi, nakutakia siku njema. Lakini mwenzako leo niko vibaya sana. Sina kitu, nina njaa sana. Unajua kwanza nilitabasamu.
Na kisha kwa simu yangu nilikuwa na shilingi 20,000, nilimtumia Stewart. Na yeye alinijibu kwamba mimi ni mwanaume mwenye bahati sana kuwa na wewe. Akaniambia asante bosi, nimeipata. Yes, Stewart akawa ananiita mimi bosi. Nikacheka nikamwambia bosi asante pia, nimetingwa sana. Nitahakikisha nachukua matukio yote muhimu nikuletee na wewe pia uone. Akasema safi sana. Nilijua tu pale anajisikia vibaya, hivyo nilisema Stewart, be happy. Kila kitu kitakuwa sawa. Na nikitoka hapa mimi nitakuja. Stewart unajua alicheka akasema fadhali, unajua najihisi kupungua uzito kidogo leo. Basi nikajikuta nimecheka pale, nikamwambia bye my sweet person. Diana. Nakupenda sana. Jamani, nilibaki tu na tabasamu. Basi kwenye ile anniversary, wenye kuimba walimba, wenye kucheza walicheza, ilikuwa ni safi sana, yani kusema ule kweli. Meneja aliongea alichotakiwa kuweza kuongea. Viongozi wanatofautiana pia mjue. Kiongozi wa sisi wa hudumu, wateja wetu ni wakubwa sana. Tena MC alikuwa anafurahisha kweli kweli. Wasanii wakubwa walialikwa pia, walipata muda wa kutupa burudani, watu walikula, watu walikunywa na walifurahi, asikwambie mtu. Ulifika muda sasa ambao kila kitu kilikuwa kimefanyika. MC kwanza alipanda jukwaani akisema, najua mmechoka sana mabibi na mabwana, najua mtakuwa mmefurahia kuitakia hoteli hii miaka mingi sana, ila tuwezi kumaliza hii shughuli bila huyu mtu maalum, mtu mkubwa, mmiliki wa hii hoteli, tajiri yetu aliyetufanya wote tuwepo hapa. Mabibi na mabwana, anapoingia mtu huyo, naombeni wote tumpigie makofi. Jamani, kwanza taa zilizimwa na zilipowashwa mbele yetu alikuwepo mtu ambaye alituacha midomo wazi. Unajua mpaka hata glass nilidondosha kwa sababu nilikuwa nimeshika vya mkononi. Jamani, alikuwa ni bosi wangu Stewart. Sio mimi tu, kila aliyemfahamu kwamba Stewart hana maisha, Stewart choka mbaya, kila mtu alishangaa. Nilijikuta nashangaa, afu nikajikuta nasema Stewart. Baba pia, babangu mimi pia mzazi alisimama, dadangu Vanessa na wengine wote, machozi yalianza kututoka pale. Stewart alikuwa amependeza vibaya mno. Kwanza alikuwa amevalia suti yake nyeusi, kapendeza. Sikuwa naweza kufumba mdomo wangu kusema ule kweli. Na yeye pia alikuwa ananitazama tu huku anatabasamu. Machozi yalinitoka nikiwa niko mdomo wazi. Na Stewart alisema asanteni sana kwa kuja. Nimefurahi kuona watu wote hao kuwepo hapa kusherehekea pamoja na sisi. Najua mpo kwenye mshtuko mimi kuwepo hapa, ila ni watu wa wasiwasi ya kwamba tuko pamoja. Nazidi kumuomba na kumuomba tena na tena Mwenyezi Mungu, hoteli yetu izidi kufanya makubwa na wadau wetu wazidi kutuamini. Kila jambo lina changamoto zake, nami nafurahi changamoto hazituzuii sisi kuendelea mbele. Sisi ni wajuu sana sana. Jamani, nilijikuta naishiwa nguvu. Nimesogea mbele hata sielewi. Naye akawa ananisogelea huku bado akiwa anasema kwamba leo sitaongea sana kwa sababu uongozi umesema mengi, ila nipo hapa kuwashukuru na washukuru wadau na wafanyakazi na wageni wetu wote, maana hakuna sisi bila nyinyi. Sikuwa hapa pamoja nanyi, ila ukweli ni kwamba nimefanya kila kazi niliyopaswa kuweza kuifanya na ninajua kila kitu. Sio muhimu. Muhimu ni kushukuru wewe mwanamke wangu wa maisha, Diana. Diana ni mwanamke ambaye siwezi kukulinganisha na kitu chochote. Nimekuwa katika maisha yote pamoja na wewe. Na wewe pia Diana ulikuwa na mimi. Kidogo chetu tukagawana, ukanilea na kunibembeleza kama mtoto. Ukaniombea na kunitia nguvu. Sina mashaka na familia ninayotaka kuweza kuwa binti yao. Ninawapenda sana. Diana, mimi ninakiri mbele ya watu hawa ya kwamba nakupenda sana. Kila kitu kilichotokea kilikuwa ni tu ni kuweza kujua nafasi yangu kwako. Najua nimekushtusha sana, ila wewe unastahili pongezi Diana. Huna tamaa, una upendo. Una upendo ambao umevumilia shida, umevumilia kejeli, umevumilia masimango na wanaume waliokuja kwako. Vyote umevumilia. Nakupenda sana. Hapo wakati ananisogelea sasa na tukawa tumekutana mimi na Stewart. Mimi nikawa natetemeka. Watu nyuma wanashangaa, babangu pia anamtazama anatabasamu tu huku analia. Dadangu Vanessa pia naye. Stewart alipiga magoti akanishika mkono na kisha akaniuliza, my sweet person, will you marry me? Jamani, nilishindwa kujizuia.
Nilimnasa kibao Stewart. Unajua mpaka alijishika shavu akawa anasema niadhibu vile utakavyo toto. Tambua tu kwamba nakupenda. Nyie, jamani nilianza kulia. Nikamwambia kwa siku zote yani kwa nini uniamini kiasi hiko Stewart? Kwa nini unafanyia hivyo mimi? Kwa nini? Pale pale na mimi nilijikuta napiga magoti. Nikakumbatiana na Stewart huku wote sasa tukawa tunalia. Alinishika uso wangu akawa anasema hustahili kulia. Nitalipia kila nilichoweza kukisababisha kwako. Na kuomba tabasamu tafadhali. Kila aliyekuumiza ataadhibiwa na upendo wetu. Ndiana, usikatae na kuomba. Pale niliinuka nikawa nataka kutoka nje. Alinishika miguu. Akasema Ndiana, usiniache hapa chini. Nitafanya lolote lile. Ila na tafadhali nakuomba usiniache. Sikia, nakupenda sana. Nakupenda kutoka moyoni mwangu. Wewe ni zawadi yangu. Wewe ni kitu muhimu kuliko kitu chochote kile. Baba, dada, naombeni mnisaidie kumwambia kwamba Ndiana nampenda sana. Please nisaidieni. Sasa pale nikaanza kusikia watu wakisema Ndiana, say yes. Ndiana, Ndiana. Sasa watu pale wananiimba. Si nikageuka tena na kwenda kumkumbatia pale chini huku nikiwa nasema kwa kulia yes. Nimekubali. Yes, I will marry you, Stewart. Nakupenda. Nyie, Stewart alinishika mkono. Alitoa boksi la pete na kisha akanivalisha. Watu walikuwa wanapiga kelele ukumbi mzima. Wakununa walinuna. Wakuondoka na hasira waliondoka na hasira yao. Ila mimi nilivalishwa pete mbele ya watu. Tulikumbatiana pale huku nikiwa nalia sana, tena nikiwa nina sare zangu, machozi kama yote. Stewart aliniambia umependeza sana. Umependeza mke wangu. Nyie, alishika mkono wangu na kisha akaubusu. Nililia sana. Stewart akasema kwa tabasamu, akasema bebe wangu, kwani kulia si haramu eh? Nilijikuta tunaanza kucheka, nikamwambia ndio baby, ndio dini hairuhusu. Basi watu pale wakacheka kweli kweli, tukakumbatiana huku tukipewa hongera nyingi mno, mimi na Stewart. Kiukweli lilikuwa ni tukio kubwa sana. Nilishindwa kufurahi au ndo nilifurahi sana, yani sielewi, ila furaha ilipitiliza. Natamani niwaambie thamani ya pete yangu, ila mtaona kama vile natamba sana. Ila ilikuwa ni nzuri sana jamani. Pete ilikuwa ni nzuri kama sijui mfano mzuri nadhani kama ile tuzo aliyopewa Ankojay na YouTube ya kufikisha subscribers 100,000. Umeona ile tuzo? Uzuri wake jinsi ilivyo ni ya thamani, ni sawa sawa na thamani ya hii pete. Ni ya gharama jamani, hata mkononi tu inanipendeza vibaya mno. Basi Stewart pale alinikumbatia. Nikaenda kuwakumbatia familia yangu, yani shoga yangu Joani na baadhi ya watu walionielewa. Ninakumbuka baba na dada pia walikuwa wanashangaa shangaa. Yaani bado walikuwa wanashangaa. Stewart akasema my sweet person, mke wangu mtarajiwa Ndiana. Mama anatusubiria nyumbani. Tunaweza kwenda. Mimi nikashangaa, mama? Mama gani tena? Stewart akatabasamu, ni vile akitabasamu anakuwa ni mzuri nyie. Akasema mama alinizaa. Anatamani sana kukuona. Hataki kulala leo bila kukuona. Twende. Twende Ndiana. Leo nina furaha sana. Nyie, mimi hapo nilimtazama nikamwambia nilipe kwanza 20,000 yangu ya leo. Stewart akacheka akasema bwana bosi bwana nimeifanyia nauli bwana. Sasa unanidai ya nini? Nikamwambia naomba nikabadilishe kwa zangu nguo twende huko kwa mama please. Nyie. Bosi akaniambia hapana. Twende hivyo hivyo. Siwezi kusubiri kukupeleka kwa mamangu. Ninakupenda sana wewe mwanamke, naomba tujue hilo kwamba nakupenda. Nyie, baba na dada pamoja na Fabian, yule Mr. Fabian walikuwa wanacheka tu. Unajua mimi nikawa namshangaa tu Stewart. Tata alinitazama, akaita jina langu akaniambia Ndiana. Nikamwambia be. Leo ni siku kubwa sana kwenye maisha yangu. Mama yangu kwa mara ya kwanza tangu baba alipoweza kufariki, nimesikia akiongea na mimi kwa upendo kwa sababu yako wewe. Twende ukamwone mamangu, anakupenda mno. Una maana gani Stewart? Nakupenda. Nyie, Stewart alinishika mkono na tulianza kuondoka huku akiwa na furaha sana. Mimi sasa kila muda nilikuwa narudia ile pete kuitazama huku moyoni nikisema shida kwa heri. Mwanaume wangu karudi kwenye umiliki wake, raha zinaanza upya. Nakupenda Stewart. Wakati tunataka kutoka, Stewart alinipandisha juu ile sehemu ya jukwaa tena, tukawa tumeshikana mikono.
Mtoto wa kike mie, naangalia pete na cheka tu. Machozi ya furaha na tabasamu pana lipo muda wote. Hapa nawasimulia lakini niko, yani sijui nisemaje, niko na tabasamu la kwenda, kwa maana kwamba nakumbuka ule mdomo wa Martha. Martha alinitazama kwa hasira, macho kayatumbua, kakunja na ngumi kwa hasira. Natamani kumcheka maana yeye alinicheka sana. Basi bosi wangu sasa anaongea kutoa pale shukrani tena huku akiwa anamshukuru aliyekuwa bosi. Kumbe alikuwa ni rafiki yake tu yule. Yule ambaye alikuja pale akajifanya ndo bosi. Stewart akamwambia yule rafiki yake asante sana. Sasa narudi kazini kwangu. Basi wakakumbatiana pale kwa furaha na yule ambaye si ndo tulijua bosi wetu mpya. Na ulipomaliza Stewart akasema ninawatakia sherehe njema, tucheze, tufurahi na turudi nyumbani salama. Hapo sasa akanitazama mimi akasema toto, tuondoke. Jamani, mimi nilitabasamu tu, tukashikana mikono. Wakati tunashuka nilimwona Martha, yatima wa mapenzi. Alidhani kapata, kumbe kapatikana. Mara ndo aliniambia bosi mpya huyu wa kwangu nimemuoa kwangu. Kumbe rafiki yake na nani bwana? Rafiki yake na Stewart. Martha alitoka kwa hasira. Shoga yangu Joan alinifuata mbio mbio. Kwanza alinikumbatia akaniambia hongera sana. Hebu nione pete yako. Mimi nami. He, nikamuonesha. Nyie, Joan alifurahi sana. Baby wangu Stewart alisema. Sasa Stewart mimi ndo akaanza niita bosi wake, akaanza niita my boss. Tuondoke. Mama yako anakusubiri kwa hamu. Mimi nikatabasamu na ndo tukatoka pale tukiwa tuna furaha sana. Alinishika mkono na kunibusu mara kwa mara. Raha nyie, yani kama vile niendelee kutamba. Ila tu mjue kwamba ni raha, nina raha mwenzenu. Basi nikafungula pale mlango. Mwanamke mie siamini kitu. Nimerudi zangu tena kwenye upepo jamani. Mnajua kuna muda nilikuwa ninahisi kama vile ni ndoto. Au labda nilikuwa nahisi nawaza tu mambo ambayo ninayatamani. Kumbe haikuwa ndoto. Ulikuwa ni uhalisia wa maisha yangu. Ulikuwa ni ukweli. Uhusiano wangu na bosi wangu mkubwa, yani mmiliki wa hoteli, umerudi kwa kasi, tena kasi ya ajabu, tena kwenye raha. Mie napelekwa ukweni, tena naambiwa napendwa na mama mkwe wangu. Hivi mnanielewa wapendwa? Sijui ninachokizungumza, sijui mnaelewa. Natamani niwaeleweshe, moyo wangu una raha sana. Yale maneno dada alikuwa ameniambia kutoka kwenye mithali ni kama vile aniambie tena muda huu ya kwamba moyo uliochangamka ni dawa. Kwa maana ya kwamba moyo wangu mimi haujachangamka tu peke yake. Umevuka mpaka na kuchangamka kwenyewe huko. Una dance kabisa na kudance. Kiukweli kama ni mtihani, basi Stewart amenipitisha kwenye mtihani mgumu mno. Hata nyie pia nyie mliona kuna wakati mpaka nilikuwa nachanganyikiwa sana. Nilikuwa na vurugwa mno. Ila katika maisha yako msikilizaji, watu wanaokuzunguka wakati huo ukiwa hujui la kufanya, wanakusaidia, ndio watu wa maana sana. Dada yangu mimi aliniambia, wewe jitulize tu mdogo wangu, kama yeye hakutaki muache, akuache yeye mwenyewe. Msikilizaji, wewe hata kama unachoka, usionekane kuchoka, jikaze, mpende, mjali huyu mtu uliye naye, mheshimu. Sasa hapa nikawa nawaza, ningekuwa na watu wabaya wanaonizunguka ingekuwaje? Ningeambia wewe chukua pesa tu, bosi atajua wapi bwana wewe hivi na hivi. Jamani, kumbe bosi ananifuatilia kila hatua ya maisha yangu pasina mimi mwenyewe kuweza kujua. Ndio, wakati mwingine unaweza ukachunguzwa mpaka ukome. Ila ni asante Mungu mno, Mungu asante. Tukiwa njiani, Stewart akaniambia, Toto, unajua adhabu yako ni kunibusu mpaka tufike, haswa husoni. Lile kofi ingawaje nilisema niongeze, ila liliniuma sana ujue mpaka sasa hivi. Hapo nikamtazama Stewart. Nikamtazama na kisha nikasema mimi natamani kubusu maisha yangu yote Stewart. Hapo sasa Umoja wa Mataifa uingilie kati, swala hili ni gumu mno. Kiukweli tulijikuta tunacheka sana. Alinishika pale mkono wangu, akatazama vidole vyangu na ile pete, huku mimi mkononi nikiwa nimeshika kibox cha pete na nani imekunjwa risiti yake. Pete kutoka kwenye moja ya duka kubwa sana la vitu Tanzania. Utaniambia nini mimi mwanamke? Toto mie nimemaliza majukumu yangu ya duniani. My boss Stewart akaniambia, tazama vidole vyako ni vizuri mno. Una vidole vizuri sana. Kaambia asante baby. Mimi ndo napaswa nikushukuru ndio. Kwa maana sijui ningeishi vipi bila wewe. Stewart, nakuomba usirudie kunifanyia hivi. Nakuomba baba. Hapo Stewart alitabasamu na kisha akanikumbatia kwa nguvu. Tulianza pale kukiss. Kwanza mnajua nilimmisi sana kumbusu ndani ya hili gari zuri lenye upepo safi na utulivu.
Upepo wa Japan. Niliona tukiingia ndani ya nyumba nzuri sana, alafu ilikuwa ni kubwa, geti lenyewe tu unahisi kama vile linaweza likawa limebeba gharama za nyumba yetu yote. Nilikuwa natabasamu tu. Tulifika sehemu gari ikawa imesimama. Na kisha alinitazama akashuka na kisha akafungua mlango. Ile imeshuka tu na kuanza kushangaa shangaa uzuri wa ile mjengo. Unajua nilikuwa nashangaa mpaka najishtukia. Akaniuliza, vipi umepapenda? Nikamwambia ni pazuri mno. Ni pazuri sana. Mke wangu mtarajiwa. Hapa ni nyumbani kwetu. Nilikuwa mwenyewe mimi na mamangu. Ila sasa nina wewe ndani ya nyumba hii. Jisikie huru na ujisikie una amani. Hapa kuanzia sasa ni nyumbani kwako. Unajua nilijikuta natabasamu tu. Alinishika mkono ili kuelekea ndani. Tukamwona mwanamke pale akiwa yuko mbele yetu. Huyu mwanaume wangu alishtuka na kusema, mama leo ndo ametoka nje. Unajua tulianza kutembea haraka haraka. Tulimfikia huyu mwanamke ni mzuri ambaye alikuwa anatabasamu tu, kichwani nywele zake zinapendeza vibaya mno. Stuart alimkumbatia akasema, mama, nafurahi kukuona hivi mama, unajisikiaje? Mama huyu alinyamaza na kisha alitoka kwa kijana wake na akaja pale kunikumbatia kwa nguvu. Na mimi nikafanya hivyo. Na kisha alianza kunishika pale usoni. Alitabasamu machozi yakimtoka. Na alimtazama kijana wake akasema, huyu binti ni mzuri. Ni mzuri. Asante Stuart. Nimepata mtoto. Mimi hapo nilitabasamu. Mama aliendelea pale kunishikashika usoni na kusema pale, Diana, karibu sana binti yangu. Alinishika mkono tukamwacha pale Stuart akishangaa na kisha akasema, kwa hiyo mimi ndo nimesuswa eti? Mama alienda pale kukaa nami kwenye kochi moja. Akasema, nashukuru sana mwanangu kwa kumpenda kweli kijana wangu. Nilikuwa natamani sana nilete mke. Alikuwa ananisimulia sana kuhusu wewe na leo nimekuona. Nimefurahi sana kuona upo hapa. Nimefurahi pia kuona unampenda kijana wangu. Upendo wenu umerudisha nguvu ya mwili wangu. Ninawaombea Mungu kisiwepo kitu chochote cha kuwatenganisha. Sisi wazazi wenu, haswa mimi mama, ninakuombeni sana. Diana, karibu. Hapo mimi sikujibu kitu, nilitabasamu tu. Ila Stuart alimuuliza mamake kwamba mama, niambie ukweli, umepona kweli? Mara mamake alitabasamu akasema, mwanangu, kwani mimi nilikuwa naumwa? Ah, mama, unajua na furaha sana, siamini kama naongea na wewe. Kovu la upendo huponywa na upendo mwanangu. Hebu tuendeni mezani. Mama, imekuwa siku njema sana. Ningependa kwa sasa hivi tulale, alafu then kesho ndio tutakula. Mwanangu, hapana. Baada ya miaka yote hiyo nimeweza kupika. Na wewe unaniambia hutaki kula? Mama, umepika? Yes son. Kwa nini huniamini? Dada alitabasamu pale mezani akiwa amemaliza kuandaa. Akasema, kaka, sio wewe tu, hata mimi ndani nimeshangaa. Mama leo ana furaha sana. Stuart kwanza alimkumbatia mamake kwa furaha mno, akasema asante Mungu. Mungu asante. Hapo sasa mimi nikawa natamani kujua huyu mama alikuwa na shida gani. Basi tukaenda mezani pale. Unajua nilishangaa kuona vyombo ni vingi mno ambavyo nilikuwa naviuza viko kwenye hii nyumba. Stuart alishangaa hilo mimi kuvitumbulia macho vile vyombo. Stuart akatabasamu na kisha akasema, sio mimi, ni mama yako. Alitaka kukuungisha, kukushika mkono, sio mimi. Mimi nikatabasamu hapo, nikawa natamani hata kulia. Kumbe ile siku anasema oda kubwa, kumbe ni yeye. Baada ya kuona hatuna pesa akaona nipe kwa njia ile, na ndio maana nilipomgawia akachukua kidogo sana. Nye mapenzi gani haya? Unajua nashindwa hata kushangaa. Senye. Mama mkwe pale alikuja akakaa karibu yangu na kisha akasema, samahani mwanangu, ila nilikuwa ni lazima tukushike mkono kwa vyovyote vile. Nakupenda sana. Jamani, mimi nilitabasamu tu. Tukala pale tukiwa tuna furaha, na baada ya hapo mama alituagiza tukalale na yeye akapumzike ili kesho anifaidi vizuri. Kiukweli sichoki kutazama hii nyumba. Hakuna hata kimoja ambacho kinafanana na nyumbani kwetu. Viti vyenyewe ndo si hata sisemi. Kwanza kumbe friji halikai sebleni. Kabati pia halikai sebleni. Sijui mimi nafanya nini na haya maisha jamani na familia yangu. Ila ndo ukute na miguu yetu hii ya kuku. Tuna furaha hatari. Miguu ya kuku ya tukula miguu ya kuku utumbo firigisi asikwambie mtu. Basi tulipofika chumbani mimi na Stuart nikabaki sielewi. Ni chumba au ni nyumba nyingine? Maana mchumba mkubwa, alafu upande mwingine naona, yani upande mwingine huku naona mpaka nje. Maana kuna vioo. Hata nikasema we Stuart, si unakuchungulia sasa hapa? Stuart alicheka akasema hakuna kunichungulia. Na hata hivyo ni wewe tu unayeona nje. Ila wa nje haoni ndani. Hata afanye nini hawezi kuona.
Unajua mimi nilishangaa na kisha nikaona pale picha ukutani. Ni picha zetu. Alikaa kitandani kisha akanitazama. Mimi nilimkumbatia nikamwambia, wewe uliwezaje kufanya yote hayo uliyofanya? Stuart kwanza akashusha pumzi akasema, najua una maswali mengi sana. Nitakujibu yote. Diana, mimi na familia yangu ina uwezo sana, yani mali za baba na mamangu, na walinisomesha shule za gharama sana. Hata nilipoweza kuhitimu nilianza kufanya shughuli zao za kibiashara. Diana, nilikutana na mwanamke tena kanisani. Niliona atakuwa sahihi sana. Na isitoshe alikuwa ala maisha duni mno. Ilibidi nianze majukumu kama baba kwake. Nikahakikisha napata elimu bora, na alipomaliza nikatafuta kazi sehemu kubwa tu serikalini. Mwanamke huyu ilifikia wakati hata kutumia ujumbe nilikuwa naomba yani nitumie message. Hakuwa na muda na mimi, zaidi tu alikuwa anataka tu vitu kutoka kwangu. Sasa nikwambie kilichofuata. Kuna wakati mambo ya kifamilia yakawa magumu. Babangu alipatwa na matatizo, alianza pale kuchunguzwa na mambo kama hayo. Kwa hiyo akaunti zilishikiliwa kwa muda. Yeye nilimwambia tunapitia wakati mgumu kama familia, hivyo nahitaji msaada wake. Lakini mwanamke huyu aliniambia kwamba na mambo mengi sana mimi, wewe ni mwanaume unaweza kupambana. Haina maana kunisomesha ndo nikulipe Stewart. Na hata hivyo mimi sikupendi wewe bali pesa tu, na sasa pesa huu unatumia chana. Kwa huyo mwanamke alinitumia ujumbe na mimi sikuamini kusema ule kweli. Nilikuwa namlilia sana yule mwanamke kwa sababu nilimpenda. Ila siku ambayo nilienda kwake na kumkuta na mwanaume mwingine wakifanya mapenzi, nililia mara ya mwisho na nikaapa kwamba hakuna mwanamke asiyependa pesa zangu. Na nikasema sitakuwa na muda na wanawake tena. Na ndipo nilipoanza tabia ya kuwapuuza. Na nakiri wazi kwamba nimefanya hivyo ni tabia mbaya kwa wengi, nimewafanyia hivyo. Nimepita nao tunakuwapotezea. Lakini nilipokutana na wewe nilikuwa nazama kwenye huba siku hadi siku. Nilikuwa naogopa sana Ndiana kuumia tena na kukupoteza. Na ndio maana niliona ni heri nijue nipo na mwanamke wa namna gani. Ndiana, mimi matatizo kazini yalikuwepo, ila nilitatua tangu naweza nikasema tangu ulipoleta wale waliofanya mkutano pale wale na wale wengine walioendelea kuja pale, nilipata sana pesa. Kwa matatizo mengi niliyamaliza kwa sababu niliingiza pesa nyingi sana. Na hapo ndipo nilipoanza sasa kumsimulia mama kuhusu wewe. Ingawa hakuwa na jibu, alikuwa ananitazama tu afu anatabasamu, kwa sababu kile kitendo nilichofanywa mara ya kwanza na yule mwanamke wangu, mama alikuwa anafahamu A to Z. Kwa ni kama vile mama hakutaka tena nijihusishe na masuala ya wanawake, alitaka ni focus na kazi. Kwa hata nilipokuwa namshirikisha kuhusu wewe, mama alikuwa ananitazama tu haongei lolote. Sasa nikamtafuta rafiki yangu mmoja, nilimpa kazi kwa muda. Na hata nilimwambia pia kusumbua ya kutongoze. Nisamee kwa hilo Ndiana, kwa maana kwamba nilikuwa nikikuangalia kila hatua na nilikuwa nalia pindi nilipokuwa naona wale wafanyakazi wanavyokusimanga na kukusema vibaya. Lakini mwisho wa siku simuona Martha so hakuweza kukumiza akili tena. Badala yake katembea na mtu ambaye anaitumia pesa zangu. Yaani yule kijana ambaye nilimweka pale awe ana act kama boss, mimi ndo nilikuwa nampa pesa za matumizi. Act ya kwamba ana hela. Lakini katembea mpaka na Martha. Ndiana, naomba unisamehe. Na nilikuwa natumia gari, ila wewe ulikuwa hujui. Nilikuwa naishia mahali sehemu napanda pikipiki au daladala. Ile nyumba ya rafiki yangu nilikuwa nalala pale ukija wewe tu, lakini nilikuwa silali pale. Kiukweli sina mashaka na familia yako. Nawapenda nyote Ndiana. Wewe ni zaidi ya mwanamke kwangu. Yaani ninakupenda kwa nguvu zangu zote Ndiana. Sijui nisemaje ili uweze kunielewa kwa hiki ambacho nakimaanisha hapa. Nakupenda mno. Kwa hiyo kwanza nilivuta pumzi ndefu. Stuart aliendelea kuongea pale akasema, na furaha sana Ndiana. Mamangu amekufurahia na sijamuona akifurahi kwa miaka mingi sana. Hakuwahi hata kutoka nje, alikuwa anajifungia tu ndani kwa sababu ya mapenzi. Mamangu mimi alimpenda sana babangu. Wawili hao walipendana sana mpaka siku baba amepata ajali. Mama alipigiwa simu. Kufika hospitali tuliambiwa maiti imechukuliwa na mke wake baba. Mamangu mimi alishangaa sana na mama alichanganyikiwa. Tulianza kutafuta ndugu na kuwapa hizi habari. Na ndipo huyo mwanamke akaanza kutafutwa kwa msaada wa hospitali na polisi. Kufika huko mwanamke yule pia alishangaa. Hakujua kwamba baba ana familia yake nyingine ambayo ndo sisi. Kwa maana na kwamba naye pia alikuwa Ni mke wake wa ndoa. Yaani kwa kiufupi ili unielewe, baba alioa wanawake wawili wasiojuana tofauti tofauti kabisa. Kwa mama hali yake ilizidi kuwa mbaya. Familia iliingilia kati, maana wote walikuwa na cheti cha ndoa. Familia ilimkataa yule mwanamke mwingine na kuacha msiba kwa mamangu. Mamangu akili yake haikuwa sawa. Alikuwa na maumivu makali mno. Mpaka baba kazikwa, mama yuko hoi. Hata hatujapumzika vizuri. Ile siku tumetoka tu kuzika, sasa kesho yake mama alipata wageni ambao wanataka funguo ambazo zinapatikana ndani. Ni maalum kwao, kwani baba alikuwa anafanya nao kazi za madawa kulevya. Hii ilimchanganya zaidi mama. Anaishi na mtu ambaye hamjui kwa miaka yote hii. Na hata alipouliza maswali, wale watu walisisitiza na walimuelekeza mama funguo ilipo. Na walichukua na kisha wakaondoka. Mama akawa ni mtu wa huzuni sana. Alikuta madawa hata ndani ya nyumba yake. Akawa ni mtu wa kulia na kumlaani mume wake kila siku. Baba alikuwa ni msiri sana mambo yake. Kwanza kwa usaliti, mama aliumia sana. Pili, uongo mkubwa ambao baba alikuwa anamdanganya mama. Kumbe baba alikuwa anafanya mambo ya madawa kulevya. Tangu hapo maisha ya mama yalibadilika sana. Kwani msiba wa baba pekee ukawa ni gumzo nje, na tena watu wa kutisha kama wale kwake ndo akawa wanafanya mambo ya ajabu ajabu mno. Mama alichanganyikiwa yani. Na mimi ndo nikabeba majukumu ya kuhangaika naye hospitali. Hospitali nyingi za akili nikawa nahangaika naye. Kaishi kwa kunyamaza na kulia muda mwingi sana mpaka pale nilipoanza kumsemesha kuhusu wewe. Na leo kupitia kamera kashuhudia na kuvalisha pete. Na ameona kama vile ndoto. Ila mama hataki niwe kama baba. Na anakupenda kupita maelezo mpaka hofu. Maumivu na mashaka yake yameyeyuka. Na ninampenda sana mamangu. Na ndio maana huwa nakwambia hongera, una baba mzuri sana. Anaipenda familia. Mimi babangu alikuwa ni kama mtu mwema, ila nyuma yake hakuwa mtu wa kuigwa katika jamii. Ndiyo, umenisamehe. Kiukweli msikilizaji, nilimuonea sana huruma mama yake na Stewart. Acha tu nimuite mama, kwa sababu mimi sina mama. Upo wakati unajua nilijihisi kama mimi ndo mimi vile nimetendewa hayo. Nawezaje kuvumilia? Mbona ningechanganyikiwa? Nilijifuta pale machozi nikasema kiukweli mama ameteseka sana Stewart. Mapenzi yanaumiza sana, unajua hilo. Nami nilikuwa nakosa raha kwa ajili yake. Lakini nimejawa na furaha. Umerejesha uhai kwa maisha ya mamangu. Asante sana Ndiana kwa kuja kwangu. Nyie tulikumbatiana tena pale kwa kulia, na alinishika mikono akasema tunaweza kuacha kulia, tufurahi sasa toto. Kiukweli nilitabasamu, nilifuta pale machozi na kisha aliinuka na alirudi pale na mifuko. Akaniambia, haya vitu vyako ulikuwa una screenshot kwa simu yako ni hivi hapa. Sina kesi nawe, tumemalizana. Nyie, nilijikuta pale naanza kufungua mifuko na cheka. Kanunulia vyote mpaka simu mpya ambayo ilitoka wakati huo. Nika screenshot. Mungu wangu, Baba wa mbinguni, amweke huyu mwanaume nyie. Wakati nacheka nakumbuka aliniambia kwamba Ndiana, ninalo ombi kwako. Ombi langu sio kubwa sana, ila kuanzia leo sitaki uendelee kufanya kazi hoteli. Hii, nikashtuka. Najua unachokiwaza, ila nishazungumza na watu sahihi na utakuwa na biashara yako ya kuuza vyombo. Na sasa utauza kwa ukubwa sana. Mwanzo utaanza kwenda Zanzibar, na baada ya ndoa yetu utaanza kwenda China wewe mwenyewe. Ndio, kuna mama atakufundisha biashara hiyo. Na hata mama pia ni mtu wa biashara sana. Akiwa sawa zaidi najua mtafanya mambo yenu vizuri. Ila sio kuona mke wangu tena anahudumia wateja. Hapana. Na pia kitu kingine, uongee na familia yako taratibu zenu. Niagize watu, nataka nikuoe bila hata kuchelewa. Nakupenda sana toto. Unajua wewe ni kitu pekee nataka kuwa nacho kwenye maisha yangu yote. Nashindwa kuelezea furaha yangu ya usiku huu. Hata mimi pia nashindwa kuelezea furaha yangu kusema kweli. Nakupenda. Nakupenda Stewart. Jamani, nilifurahi kupita maelezo. Unajua nilimshukuru sana huyu mwanaume. Unajua nashindwa kabisa kuongea zaidi ya neno nakupenda. Mimi Ndiana usiku huu usingizi ulipaa, yani uliondoka, sikuwa na usingizi.
Tulisimulia na hili, tukasimulia na lile. Mimi tena na nimesifiwa michirizi yangu, nipo tu humo ndani, naenda tu huku na kule na kinguo changu cha ndani, sina habari. Asubuhi ya siku mpya, Stewart alikuwa wa kwanza kuamka. Alienda kwa mama yake na baada ya muda aliweza kurudi na kisha akaniambia kwamba mama mimi aliniita, kwa nilivaa nguo za kulalia za Stewart, ingawa zilikuwa ni kubwa kubwa ila zilinistiri. Mama aliponiona kwanza alitabasamu, nikamkumbatia na alikuwa ananisalimia kwa furaha mno. Pamoja na dada wa kazi tukasaidiana pale kuandaa chai. Tulipokuwa tunakunywa, Stewart akaniambia, Toto, tunatoka, usizani kwamba unabaki hapa na mamako. Sasa mimi nikamtazama mama tu. Na mimi nikauliza, wapi tena kipenzi? Wewe ulikuwa unaitwa Jumong wewe au unataka kubaki wewe? Kusema kweli nilicheka mno. Mama pia alitabasamu na akasema, mwanangu, na mimi naomba kutoka na nyinyi. Kusema ule ukweli natamani kufurahi pamoja na nyinyi. Una uhakika mama? Unatakiwa kuniamini mwanangu. Najua una wasiwasi ila unatakiwa ufurahie sasa. Hapo Stewart aliinua mikono na hata nilihisi furaha yake pia. Akasema, Mungu mkubwa. Mimi nilitabasamu nikasema, Mungu ni mwema mama. Mama huyu akasema, wewe ni malaika Diana. Nashukuru sana kukuona wewe na unavyopendana na kijana wangu. Nahisi kutoa mizigo yote. Unajua nimefurahi kuona binti mrembo na mzuri kama wewe. Nakupenda mno binti yangu. Na nitafurahi tukiishi kama mama na binti yake kwa upendo mkubwa mno. Asante mama. Mungu akubariki. Kweli tulikunywa chai na baada ya muda tulienda kujiandaa. Nilivaa pale nguo ambazo alikuwa amenunulia bibi wangu, simu mpya, viatu na pochi. Mama yake mrembo kweli kweli nyie. Alivaa pale nguo nzuri ya gharama na kisha tuliingia ndani ya gari. Mimi nilikaa mbele na mama alikuwa amekaa nyuma. Alikuwa anashangaa sana nje na hata alisema kwamba majengo yamebadilika. Ni kama vitu vimeongezeka. Mji huu unajengeka kila siku. Stewart alitabasamu tu na akaanza hata kumueleza vitu vingine, hata mazingira pia, hoteli na vitu kama hivyo. Jamani, mama alikuwa anaonekana kushangaa tu. Na ndipo tulipofika saluni. Yule anti kumuona tu mama, unajua alishangaa, akasema rafiki yangu. Mama pale alitabasamu na yeye kisha mpaka machozi alimtoka, walikumbatiana pale kwa nguvu na kisha anti akasema hatimaye Mungu amefanya sasa. Huu ni miujiza rafiki yangu. Mama alisema kwa upole, namshukuru sana Mungu. Namshukuru kwa kuwa sasa naweza tena kukutana na marafiki na jamaa zangu. Unaendeleaje na kazi? Habari za miaka? Stewart mimi aliniambia salamu zako mara kwa mara. Asante kwa maombi. Mama alipoyatamka hayo, anti pale akasema, ah, furaha imenizidi nakosa hata maneno. Mama alikuja pale pembeni yangu, alinikumbatia na kisha akasema, nampenda sana huyu binti. Pengine yeye hajui tu, ila ana kibali sasa. Popote atakapokuwepo analeta amani na furaha, na ndio imetokea kwenye nyumba yangu. Diana, nashukuru sana. Mimi mama yako nitakushukuru maisha yote. Anti naye akasema, hata mimi nampenda sana huyu mkwe wetu. Ni msichana mwenye nidhamu mno. Stewart akaingilia kati pale akasema, mkishaanza hapo hamtomaliza. Anti, naomba nisaidie kunitengenezea hawa malkia wangu wawili na kisha mambo mengine yaendelee. Yaani watengeneze huku mko mnaongea mambo yenu. Mimi naenda kazini mara moja. Diana, mkimaliza tu nitakuja kuweza kuwachukua, kwa maana kwamba nataka umalize mambo yako leo leo. Mkishamaliza niambie dereva atawafuata. Mama pale alitabasamu tu na kisha Stewart alikuja pale kuniaga kwa busu na kisha akaondoka. Basi anti akawa analalamika kweli kweli. Mkwe wangu mbona hukuwa unakuja eh? Tazama umeharibu nywele nzuri sana, tunaanza upya sasa. Mimi hapo moyoni nasema light ungekuwa unajua nilikuwa Jumong na eboebo za 5,000. Ndio mambo ya kwa hayo wala tusingesema. Basi nikatizamana pale na mama nabaki na tabasamu tu, huku mama akimsifia kweli kweli rafiki yake kuhusu saluni na mambo kama hayo. Na anti alikuwa anasema, kwa hiyo sasa naweza kuja kuonana na wewe bila tatizo, si ndio rafiki yangu? Mama pale akawa anasema karibu sana, ila sasa sio kwangu tena pale, mwenye nyumba ni hawa vijana wangu, tusiwasumbue bwana sana. Basi tukajikuta wote pale tunacheka. Mimi nilikuwa natengenezwa pale nywele. Muda wa mama na anti walikuwa wanaongea mambo yao, kwa mimi nilikuwa natabasamu tu, hata sikutaka kuwaingilia. Maana zilikuwa ni ongera ongera nyingi mno. Mpaka nikawa nimemaliza pale na kuambia nilikuwa nimependeza vibaya mno. Mama mkwe akanitazama akatabasamu akasema, mwanangu, umependeza. Sasa mimi nataka mama aendelee kuchangamka. Basi nikatabasamu nikamwambia asante mama, ni zamu yako sasa. Mama alicheka akasema ananijulia mwenyewe. Si unaona nywele zangu zilivyo kubwa.
Hapa nikitoka kama mzungu. Basi tunacheka kweli kweli. Basi naye akawa anatengeneza pale. Hakika alipomaliza alipendeza mno. Huyu mama nyinyi ni mzuri na alivyokuwa na rangi nzuri na hivyo kakaa ndadi sana. Hakika alipendeza sana. Nami nikamwambia bibi wangu kwamba tumemaliza. Mara tu gari pale ikatufuata. Hao wenyewe na mama mkwe wangu tunapendana mpaka ndani ya gari tulikaa nyuma. Tunasimulia na tu stories za kucheka pana pale. Nakumbuka kufika hoteli mama alikuwa anatazama hata machozi alimtoka mjue. Alionekana alikuwa na kumbukumbu nyingi mno na hili eneo. Maana machozi alikuwa anamtoka alafu anatabasamu. Unajua ile chozi la furaha. Yeah. Nilimshika mkono pale. Akaniambia, mwanangu, nilikuwa napenda sana kuja kufurahia maisha hapa na babako. Siku zote nilikuwa najiona kama msichana mdogo sikui. Baada ya yote nipo tena ile eneo. Mimi pale nilimkumbatia mama nikamwambia, mama msamehe baba. Najua ni ngumu sana ila ukiweza hapo kumsamehe na kusahau ubaya wake, ukaongelea mazuri yake, utakuwa umepiga hatua kubwa mno. Mnajua mama alitabasamu na kisha akasema hakuwahi kuniumiza. Alikuwa ananijali na kunipenda mno. Pamoja na kwamba tulienda nchi nyingi sana, mume wangu hakuwa mbaya kwangu. Mimi hapo nikatabasamu. Mama akasema, sijui aliwezaje kuoa na wakati mke wake nipo. Na ni mke wake wa ndoa mimi. Nikikumbuka tu hili naumia sana. Nikamwambia mama, hilo hata lisifute mazuri yake. Kwanza umependeza sana. Unataka kuharibu nini sasa na machozi hayo mama? Mama alinitazama na kisha akanikumbatia na kisha nilimshika pale mkono na tulianza kuingia ndani. Ile tumeingia tu, mama alikuwa anashangaa tu kila kitu akiwa anasema, "He, pamekuwa pazuri sana. Nafurahi kuona hili." Wafanyakazi wengine pale wakawa wananifuata, haswa wale wa korofi korofi wale wakawa wanasema, "Ndiana, tafadhali tunaomba msamaha." Mimi nikawa nawatazama tu na mama wakamsalimia pale, ila mama aliwauliza, kwani kwa nini mnamwomba msamaha? Mimi nikamwambia mama, hata usijali. Hawa walikuwa wananisema na kunicheka kila siku kwa sababu tu nilikuwa napitia magumu. Mama akatabasamu akasema, wanaomba msamaha kwa sababu wametambua walikuwa wapumbavu eh? Walikuwa wanakucheka wewe na hapo wanahofia kazi zao, si ndio? Na sio kwa sababu tu wamekosa. Binti yangu, hawa waombi msamaha kutoka moyoni. Wanahofia watapoteza kazi, ndio maana wanakuomba msamaha. Mimi nilitabasamu tu, nikamwambia mama tuondoke. Tutawapigia tu kelele wateja mama. Basi mama alitabasamu na kisha tulianza kupanda juu. Ni wazi wapo wanaomfahamu mama huyu kusema ule kweli. Maana kuna baadhi ya ofisi kuna picha zake na mume wake. Basi nikampeleka kwa Stewart. Alipotuona alisema, wow, umependeza sana. Mpaka mnanichanganya mke wangu, huu mtindo ni mzuri kuliko yote ujue. Mimi nikatabasamu nikamwambia, kweli kipenzi eh? Yeah. Si unamwona mama? Basi huu mtindo tangu zamani mpaka nilikumbuka kukuona hivi. Basi tukawa tunacheka pale na kisha nikasema, baby, nitarudi sio muda. Usichelewe toto. Nataka nikamuone baba Ndiana leo. Nikatabasamu na haraka pale. Baada ya kutoka tu nilimpigia simu dadangu. Nikamwambia, dada upo nyumbani? Dada Vanessa akasema, yani natamani uone baba alivyokuwa na furaha. Tangu jana baba analia anacheka. Hivi unajua kafurahi baba, anakutaja kila muda. Unakuja saa ngapi mdogo wangu kwani? Mimi hapo nikatabasamu nikamwambia, dada, babangu jamani huyo. Dada sikiliza, mimi nakuja huko sio muda mrefu. Nakuja na mamake Stewart, tunakuja wote. Hapo dada Vanessa akasema, toba toba toba. Kwa hiyo nipike? Nikasema mimi nahitaji sijui bwana, tunakuja tutajua huko huko. Dada akacheka, akasema basi mimi nawasubiri kwa hamu. Ila mdogo wangu unapendwa, tuache masiara, unapendwa. Ila ese ungemsaliti sijui ingekuwaje. Basi mimi nikasema hapo huku nikiwa nacheka, nikamwambia dada usiseme sana maana ningechanganyikiwa. Kwanza dadangu nakushukuru sana wewe pamoja na babangu, mmeniokoa mno, nawapenda. Dada Vanessa akacheka akasema tunakupenda zaidi Lastborn. Jamani, saizi nina mwendo fulani hivi kusema ukweli, hauna mashaka yani. Nina furaha moyoni, furaha ambayo mpaka usoni inaonekana. Nakosa neno zuri la kusema, neno zuri la kuzungumza nalikosa. Ila haki ya Mungu, furaha jamani imenizidi. Kumbe Joani na rafiki mwingine walikuwa wananisubiri bana. Waliponiona tu walinikumbatia, wakasema hey, hongera rafiki yetu, pete ni nzuri ya gharama, Mrs. Boss OG nini nani. Basi mimi nikawa nacheka tu. Joani alifurahi mno, akaniambia shoga zako hawana taraha. Yaani nakwambia hawana taraha. Leo sisi ndo tunacheka maana umejua kuwaumbua. Wametuambia uwasamee. Mi tena nistambe nikasema mimi sina shida Joani, wewe mwenyewe unanijua. Tatizo walikuwa na mdomo, sio kwangu tu, mpaka bosi wao walikuwa wanamsema. Na kumbe bosi alikuwa anafuatilia kwa kamera. Ila atawasamee tu. Joani na huyu mwenzake akasema, "We, usiniambie alikuwa anafuatilia." Nikasema ndio hivyo shoga.
Basi tukawa tunacheka tu pale. Yule mwingine akasema, ndiye anaongera tu rafiki yangu. Mimi mwenzako mbona siwezi? Unatumia maombi gani mwenzetu? Mi kwanza shida mwenzako siwezi kuzivumilia. Yaani huo mtihani ningekuwa nimepewa mimi ungeshanishinda. Maisha yangu tu yenye magumu alafu nivumilie shida. Nikiona tu pesa naanza kuchekelea. Niliwahi kupoteza bwana wa maana hivyo hivyo. Basi tukawa tunacheka pale. Nikauliza, hey, ilikuwaje kwako? Yaani hapo nikawa nimemuuliza yule rafiki yake na Joani ambaye walikuwa wote pamoja kwamba ilikuwaje kwa upande wake. Akasema, si bora hata kwa wewe ameact kwamba amefulia. Wa kwangu mimi alitengeneza account fake. Alianza kunichatisha kwa kimahaba na mimi nimo tu. Namuomba pesa ananitumia na mimi napokea. Jamani, mwenzangu siku tupo chumbani, si akanipigia. Napokea, nijifanye rafiki tu, nasikia anaongea, nilichanganyikiwa. Hata hakuongea sana, aliniambia tu kwamba sifai kuwa mke wake. Alivaa nguo akaniachia pesa na kisha akaondoka zake. Mpaka leo hii niko hapa. Jamani, tulijikuta tunacheka tu. Na ndipo niliposema, mimi mwenyewe nimejifunza uaminifu, uvumilivu, upendo wa kweli ndio unaojenga mahusiano. Na kama mwenzako akiwa na matatizo, usigombane naye eti kisa pesa. Labda tu kuwe kuna sababu nyingine ya kutokuvumilika, ila sio umaskini wake. Na unayempenda huwezi kumsaliti. Hivyo ukiona unataka kumsaliti, jua hisia zako hazijapata mtu sahihi. Rafiki zangu, ni Mungu tu alipanga iwe hivyo. Ninampenda na hata kama nikisema nitafute baya mbali na niloyasikia, ndo nazidi kumpenda hivyo hivyo. Jamani, mimi nimekuja kuaga, mimi naacha kazi. Nimepata kazi nyingine, ila hii haina maana kwamba hatutakuwa marafiki tena. Wewe Ndiana, mbona tutakukumbuka? Basi tukakumbatiana pale, nikamwambia nisikilizeni, tutaonana mara kwa mara na nitakuja hapa pia. Hata hivyo sisi ni marafiki. Basi walinitakia pale kila la heri, kazi nzuri. Mimi nikawakumbatia na walinisaidia pale kuweka mambo yangu sawa. Mimi nikaagana pale na meneja, na sasa kila muda nikawa nasikia tu karibu madam. Ah, asante madam. Mimi basi hapo natabasamu tu. Nikawaaga tena pale rafiki zangu wakawa na huzuni, ila hawakuwa na budi, huku wakawa wananipa hongera sana. Mimi baada ya kuaga marafiki zangu nikarudi tena kwa mpenzi wangu Stewart. Nilikuta pale wanacheka sana, waliponiona wakanyamaza. Ila Stewart akasema, Ndiana, mama yangu anasema ninajua kuchagua sana. Wewe ni mzuri kushinda hata picha nilizokuwa namuonesha. Jamani, nilijikuta tunacheka, nikasema okay, nashukuru sana mama. Unaweza kuondoka sasa. Nikasema ya kila kitu tayari. Hapo sasa ndipo mimi na familia yangu mpya tulianza safari ya kuelekea nyumbani. Tulifika nyumbani, mama huyu sasa alikuwa anatabasamu tu. Nilikaribisha na baba na dada pale walitukaribisha kwa furaha, huku dada akininongoneza, wewe umependeza bala mdogo wangu. Mimi nikatabasamu tu, tukafika sebuleni na vitu vyetu chakavu mpaka naona aibu. Ila nitafanyaje sasa? Katikati bonge la meza ndio tumeweka pale na kitambaa, muda wa kula tunatoa tu. Baba alitukaribisha pale. Kisha mimi niliwatambulisha kwa familia yangu, na kisha mama alisema kwa upole tu, jamani, mimi nimefurahi sana kuijua familia iliyomlea mtoto mzuri Ndiana. Sisi tupo hapa kwa maana nzuri kabisa. Kwanza tunawapongeza kwa malezi yenu mazuri sana. Lakini pili ni kuambia kwamba mtoto wenu tumempenda sana, tunataka ndoa ipite haraka sana, awe wa kwetu. Mwanangu Stewart, hapa ndo nyumbani kwenu sasa. Fanya yote ila ukumbuke una nyumba hapa. Nyumbani kwa mke wako ni kwako pia. Sio sisi unatupatia pesa, unachezea, unamsahau baba. Kuanzia sasa huyu baba yuko mikononi mwako. Umtunze na umlee uzee wake wote. Sawa kijana wangu? Hapo baba alitabasamu tu. Baba akasema, asante sana. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Stewart huyu ni kijana wetu mzuri sana. Tunampenda na hatuna shaka na upendo wake. Karibu muda wote. Mimi na Stewart hapo tunatabasamu tu. Mimi nikainuka na kuondoka pale na dada Vanessa. Tulipofika chumbani, dada Vanessa alinikumbatia akasema, mama mkwe wako mzuri. Kama utani mdogo wangu ndo unaolewa hivyo. Na kutakieni heri mdogo wangu, umepata mama mpole mno. Pale mimi nikasema kuchoza ile kinitoka, nikasema dada nakupenda. Mafundisho na malezi yako ndio ambayo amenifikisha hapa. Asante sana dada, Mungu akubariki mno. Wewe ni zaidi ya dada kwangu. Wewe ni rafiki, wewe ni msiri wangu, nakupenda mno dadangu. Dada pale alinikumbatia akaniambia nakupenda zaidi mdogo wangu. Nikamwambia, he, vipi wewe na Fabian? Mdogo wangu, kwanza nashukuru sana shemeji yako Stewart kunikutanisha na yule mwanaume. Jamani ni mzuri, ni mpole, mstaarabu. Amesema atanioa, niombe mdogo wangu. Watoto wake wale wananipenda. Sasa mimi niliposikia hivyo kusema kweli nilitabasamu. Nikasema lakini dada, baba ataishi vipi? Mdogo wangu, unajua hata mimi naliwaza hilo. Ila Tutamtafutia watu wa kuweza kuishi naye. Akikubali mimi nitakaa naye, kwa maana kwamba wewe tayari una mama. Mimi hapo nikamtazama dada nikacheka. Hakika tulikuwa tuna furaha mno. Familia ilipata neema ya ndoa, nasi tulipokea pale kwa furaha mno. Basi tulitoka pale tukaandaa chakula. Tulikula na baba aliagana pale na wageni, huku mimi nikiambiwa kwamba nibaki kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Basi kweli niliagana pale na mama, huku akiniambia kwamba nitakukumbuka sana mwanangu. Ukipata muda njoo nyumbani. Wewe sema tu dereva atakufuata, maana nabaki nyumbani peke yangu nachoka. Nikamwambia sawa mama, usijali, nitafanya hivyo. Kwa tulikumbatiana pale na kuagana. Walipoondoka tu baba akasema, mwanangu hongera sana. Umepata mwanaume, nina furaha sasa. Kiukweli nilitabasamu na kumkumbatia baba, nikasema asante sana kwa maombi yako baba. Kiukweli baba alifurahi sana. Nikawaeleza kuhusu kuacha kazi na kuanza biashara. Nilimwona baba akipiga magoti na kumshukuru Mungu, nilifurahi mno. Nilipiga goti pia, dada pia, huku akiwa anasema asante Mungu kwa baraka hizi ndani ya familia yetu. Aisee, hizi ni baraka. Nikasema pale, nikisema nielezee uzuri wa mapenzi yetu sitamaliza. Nilimpenda sana jamani, alinipenda sana. Nilikuwa nawasiliana na mama mkwe wangu vizuri tu. Ndani ya muda mchache alinunulia zawadi na kunitumia, na mimi pia nikafanya hivyo. Pesa mpenzi wangu alinipa haikuwa shida tena kwangu. Na sasa nasubiri waje wafanye taratibu niolewe. Baada ya wiki tulipokea pale vitu nyumbani. Mwanaume wangu aliagiza vitu vyote vya ndani nyumbani kwetu, kuanzia TV, sijui nini, meza, chakula, vyote. Na kama haitoshi aliagiza pale mafundi waje kukarabati pale nyumba yetu. Nilimpigia simu huku nalia, lakini nilikuwa nalia kwa furaha. Nikamwambia asante mpenzi wangu Stewart kwa kunifuta machozi. Unaniondolea aibu na kunipa heshima. Mungu akubariki. Toto, unapenda sana kushukuru eh? Ila hapa ni nyumbani kwangu pia. Ninachokifanya ni kawaida na ni wajibu wangu pia. Diana, sio kama nakupenda tu, wewe ni kila kitu kwangu. Nakuhitaji kuliko kitu chochote kile kwenye maisha yangu. Kwanza nilitabasamu na kisha nilifuta machozi nikasema nakupenda sweet person. Yaani kila kitu naona kama vile ni ndoto kwenye maisha yangu. Ninakupenda sana mke wangu. Hapo alisema Stewart huku akitabasamu. Jamani, nyumba yetu ilibadilika. Ilikuwa ni nyumba kati ya nyumba ndani ya muda mfupi tu. Kwanza babangu alikuwa haamini. Muda wote anasema mwanangu Diana, unanipa heshima. Mungu akutunzie huyu mwanaume. Ni zaidi ya mwanaume. Asante mwanangu. Basi hata dada Vanessa pia naye alikuwa ananiambia kwamba anatuheshimisha sana huyu mdogo wangu. Huyu mmeo anatuheshimisha, Mungu azidi kumbariki. Na mimi nilijikuta na tabasamu tu na kisha nikasema, baba hujagundua dada ana furaha. Amepata mwanaume pia. Nyie, baba alifurahi pia. Baba alifurahi mno. Akasema mbona sasa asemi, mbona anakuwa msiri sana huyu? Nikasema ni rafiki wa Stewart aliwaunganisha. Nikulipe nini? Mungu, mimi nikulipe nini kwa bahati ya mabinti zangu? Basi pale tukajikuta tunacheka na baba alitukumbatia kwa upendo mno. Nyumba yetu sasa sio geti la bati tena. Geti ni geti zuri. Nyumba yetu ni nzuri sana, na muda ulipoweza kufika mahali ilitumwa nyumbani. Sikufanya shughuli kwa maana ya kwamba pete yenyewe pia nishavalishwa. Hivyo mahari tu, tena mahali nono kabisa, sikwambie mtu. Na wazee hao walisema kwamba ndoa ni mwezi ujao. Hivyo tuanze tu na taratibu za umuhimu. Jamani, ni mwanamke gani ambaye hataki haya yatokee kwenye maisha yake? Moyo wangu ulifurahi mno na sikuchoka kumshukuru Stewart wangu. Hata mara moja sikuchoka kusema ule ukweli. Nilizidi kumpenda na kumheshimu sana tu kwa siku zote. Mapenzi yetu yalizidi kukua. Nilizidi kuwa mwanamke mzuri na imara sana, huku nikijifunza zaidi usafi, maana mwanaume wangu jamani ni msafi mno. Nakumbuka namna tuliweza kufurahi siku ndoa yetu inatangazwa kwa mara ya kwanza. Mimi kila kitu naona ni ndoto. Ndoa imetangazwa kwa mara ya kwanza kanisani, tulifurahi mno. Kila muda tulikuwa tunatumia na message huku tukitaniana kwamba sisi ni wanandoa wajao. Nilikuwa najisikia raha. Naona mengi mtandaoni kuhusu ndoa, ila ndani yangu nilikuwa naamini ndoa yangu haitakuja kuwa ngumu kama ninavyozisikia kwa za watu wengine. Wala hii mitandao ya kijamii haitokuwa mahakama ya ndoa yangu. Basi tuliambiana pale siku zote kwamba tutaishi kwa kuambizana ukweli, kupendana, kuaminiana na kuheshimiana. Nakumbuka sana zilibaki kama wiki mbili hivi kufika ndoa yetu. Mpenzi wangu Stewart alinichukua na kunipeleka Bagamoyo. Ile siku tulikuwa ni wenye furaha mno.
Alinipeleka sehemu nzuri sana. Nilifurahia sana huko kusema ule kweli. Alikuwa ananitazama na kutabasamu muda wote. Alikuwa ananiambia, Toto, unajua siamini kama nakuoa eti. Mimi nina bahati kuwa na wewe sana. Ninakupenda mpaka pumzi yangu ya mwisho. Nikamwambia mimi nitakupenda mpaka pumzi yangu ya mwisho, Stewart. Basi Stewart alitabasamu pale akasema nitakupenda kwa hali yoyote mke wangu. Jamani, nilijikuta na tabasamu, nikamwambia mimi pia kipenzi changu nitakupenda mno. Basi Stewart alitabasamu na kisha akasema mpaka kifo kitutenganishe. Na mimi nikamjibu hivyo hivyo, mpaka kifo kitutenganishe. Basi tukakumbatiana pale tukapigana mabusu mengi mengi tu kama nilivyosema. Simchoki kabisa na anapenda sana busu na kunifanya niwe kama mgonjwa hivi kwake. Mapenzi ni raha mno, sikwambie mtu. Nilimfurahia sana mpenzi wangu. Nakumbuka tulichelewa sana kurudi sana nyumbani kwa sababu nilikuwa natakiwa nitulie nyumbani, ila sisi tena. Tunawaza hayo. Ndio kwanza tukawa tunatoka. Tunapopata muda tunatoka. Sasa alinifikisha maeneo karibu na nyumbani kwa maana ya kwamba mama yake alikuwa akimpigia sana simu kuwa nyumbani kuna jambo la umuhimu kuhusu maandalizi ya ndoa yetu. Kwa mimi alinishusha pale ili ageuze gari kwa urahisi. Tuliagana pale na kisha akaniambia nakupenda sana. Nashindwa kusubiri uwe mke wangu. Nikamwambia ndio utakuwa sasa soon utakuwa mume wangu. Basi akacheka akasema na hivi vikao vya usiku mpaka nachoka. Basi mimi nilitabasamu pale akanibusu na kisha akaniambia ingia ndani haraka haraka bwana, usikae nje. Kweli nikacheka nikasema sasa nitakaa nje kufanya nini? Basi nikamwaga pale Stewart. Taratibu aliweza kuondoa pale gari na mimi nikaanza kutembea. Ghafla bin vu sijui walikuwa wananifuatilia maskini ya Mungu, mimi nikavamiwa. Nilivamiwa na watu ambao hata siwajui. Walikuwa ni vijana wako sita. Walikuwa wamebeba miti mikubwa mikubwa hivi na kuanza kunipiga bila hata maelezo. Niliita kwa uchungu, Stewart nakufa, msaada jamani, msaada. Lakini wao waliendelea kunipiga wakisema kwamba unajifanya unajua mapenzi na wanaume wa watu, sasa utakoma. Sasa nikiwa napigwa nilimwona Stewart anakuja mbio mbio. Sasa wale walipoona kwamba Stewart anakuja kunisaidia, nilishuhudia Stewart akipigwa mno. Nililia kama mpumbavu nikiwa nasema msiniulie Stewart. Mwacheni Stewart wangu, mwacheni. Sasa Stewart wakati anapigwa yeye anasema Tunde kimbia. Kimbia mke wangu nakupenda sana. Na mimi hapo nasema huku napigwa nakupenda pia, nakupenda Stewart my love, please usife. Hapo sasa tukawa tunapigwa wote mimi na Stewart wangu. Stewart analia kwa maumivu na mimi nikawa napiga kelele sana za kuomba msaada. Hata nguvu pia zinaisha, nikawa tena sielewi kinachoendelea. Zaidi tu nilikuwa namuona Stewart anapigwa, damu zinamvuja, analia kwa uchungu vibaya mno. Nilikuja kupata fahamu tukiwa tuko hospitalini. Nilipofumbua macho namuona baba, dadangu Vanessa pamoja na mama. Nilimuulizia pale Stewart. Nikauliza Stewart. Mama alitoka na machozi na ndugu pia. Nikakaa pale kitandani nikasema mbona mnalia badala ya kunijibu mume wangu yuko wapi? Mama alinikumbatia na kisha akaniambia pole sana mwanangu, kwanza unajisikiaje? Nikasema kwa kufumba macho, nikasema mnaweza kuacha kulia mkaniambia alipo kwa Stewart. Yaani hapo hata mimi mwenyewe nikawa sijijali sasa afya yangu, namuulizia Stewart. Mama akaniambia akiwa na huzuni mno na hata alikuwa anatoka na machozi. Akasema Stewart yupo chumba kinachofuata mwanangu. Ameumia sana mpaka sasa hajarudisha fahamu. Wasamaria wema ndio waliookoa jana na mmoja tayari ameshakamatwa yuko kituo cha polisi. Nilijikuta natokwa na machozi nikasema naomba nimuone Stewart wangu. Naomba mnipeleke nikamuone Stewart. Unajua walitazamana pale na kisha wakachukua kiti mwendo, yani chenye matairi, wakanipeleka chumbani kwa Stewart. Nilipofika namuona vile, yani moyo wangu kwanza ulifanya pa. Yani niliona kabisa nashindwa kuvumilia na natakiwa niwe mzima kwa ajili yake. Sikuweza kuvumilia. Yani sikuweza kuvumilia nisukumwe ndo nimfikie. Niliinuka nikaanguka, nikainuka tena hapo nalia, nikawa naita Stewart wangu. My sweet person, amka, mimi niko hapa. Amka mpenzi wangu, nakupenda, harusi yetu tulioisubiri sasa imekaribia. Amka kipenzi. Lakini muda huo Stewart alikuwa amelala tu. Amefungwa fungwa, yani huoni hata ngozi yake. Bado alikuwa amepoteza fahamu. Mama aliniambia, mwanangu, hebu jikaze kwa ajili ya mwenzako. Wewe ni mjamzito, unatakiwa kuweza kuwa mzima kwa ajili ya huyo mtoto asitoke. Si mnaona sisi tulivyo imara na wewe unatakiwa kuwa imara. Unajua kwanza nilishangaa kwamba mimi nina mimba. Nikasema Stewart, amka usikie. Utakuwa baba, amka. Amka babangu, na kuomba amka mume wangu, usiniache mwenzako peke yangu, amka. Stewart wala hata kujitikisa. Daktari alikuja pale na akasema kwamba hutakiwi kuwa hivi.
Kwa sasa wewe ni mama mtarajiwa, unatakiwa upambane kulinda mtoto na umwombee mume wako pia. Huna sababu ya kulia hivi. Mume wako ni mzima na atapona, tujikaze ukapumzike. Jamani, nawezaje kupumzika na mwenzangu anaumwa vile? Unajua nilijihisi kupona, nilishika tumbo, macho yananitoka. Nikatazama kila mtu analia, nikafuta pale machozi yangu nikasema, Mungu nilindie huyu mtoto. Kama umeweza kumuokoa na kipigo kile, basi hakuna cha kuweza kumzuia. Mwili wangu ulikuwa unauma vibaya mno. Niliwaacha pale ndugu zangu, mimi nikatoka. Dadangu akanifuata. Kufika nje nikauliza kanisa lilipo. Nikaelekezwa hapakuwa mbali na hospitali. Nilianza safari na nilipofika kwenye lile kanisa, dadangu alikuwa nyuma yangu. Nakumbuka nilipoingia tu nilianza kutokwa na machozi. Taratibu nilitembea mpaka madhabahuni, nilipiga magoti, nilianza kulia kwa uchungu na shindwa hata kuongea. Dadangu alikuwa ananishikilia mimi hapo sielewi. Nilianza kuomba kwa uchungu nikisema, Mungu wangu, mimi ni binti yako Ndeana. Nimekuja kwako leo, mimi ni mgeni wako. Pengine namna nilivyo mvivu na labda huenda naomba kwa mazoea, labda kuto kufahamu jinsi ya kuomba. Najitambulisha tena, ni mimi Ndeana. Na kuomba sana Mungu uliniumba mimi pasina kulipwa, muinue tena na umpe afya Stewart wangu. Yeye ndo maisha yangu, yeye ndo furaha yangu, yeye ndo kila kitu changu. Najua nimekuumiza mara nyingi Mungu, pengine sina sifa za kuitwa mwana wako, ila najua wewe ni mwingi wa huruma. Muhurumie mwanaume wangu. Ninakuomba sana, dunia inanielemea, sina kimbilio. Kila ninachokifanya kinaharibika bila mkono wako. Nimekosa sana Mungu, ila kuanzia sasa sitaki kukukosa tena wewe. Nitakuwa mwaminifu mbele zako, tafadhali mrudishe tena kwangu. Nipe furaha tena. Mwanangu awe na baba yake. Nakuomba. Tazama, wiki ijayo tu hapo ni agano letu la ndoa unalolipenda sana. Sasa itakuwaje? Ina maana baada ya kukukosea sana Mungu, nataka kutengeneza na wewe. Na wewe unanikasirikia Mungu kweli, usinifanye hivyo na kuomba. Yaani niliomba. Dadangu sasa alinibidi anishike, akasema, mdogo wangu, hapo sasa utakufuru Mungu. Inatosha. Shemeji atapona. Mimi hapo ndo nikawa nazidi kulia. Ilibidi dada Vanessa nivute tena mpaka nje. Akatafuta pale usafiri, ikatubeba mpaka hospitalini. Na baada ya kufika tu mimi niliingia chumbani kwa Stewart tena. Nilikaa pembeni yake huku nikisali kimoyo moyo. Mungu msaidie huyu. Mungu msaidie, asiniache mimi mwenyewe. Ndugu alipokuja niliwaambia nyinyi nendeni mkapumzike, mimi nabaki hapa. Dadangu Vanessa akasema, jamani tuondokeni tuwaache wenyewe. Inaweza ikasaidia. Walitazamana pale na kuondoka. Mimi nikabaki nalia. Nilishika mikono ya Stewart, nilikuwa naongea huku na tabasamu, machozi yananitoka. Nikawa namwambia Stewart, najua unanisikia Stewart. Nipo hapa na kusubiri my sweet person. Daddy, Toto, Ndeana wako niko hapa, sitalala, sitafanya chochote mpaka wewe uamke. Ulisema kwa shida na raha mpaka pale tutakapokufa pamoja. Stewart, sitaki hata kifo kitutenganishe na kuomba njoo. Njoo nikwambie mbaya wetu mmoja amekamatwa tayari. Hapo nazungumza na Stewart, lakini Stewart haamki wala. Nilibaki pale nalia na huzunika, nateseka, natilia huruma, lakini wapi. Jioni ndugu aliweza kurudi, lakini wapi. Mpaka dadangu sasa akaniambia, mdogo wangu, kula basi hata kwa ajili ya mtoto na pia upumzike. Mimi nilikuwa nawatazama tu. Mungu hajanisikia, nataka kwenda tena kanisani. Wenyewe wanatazamana, haswa mama Stewart ndo alikuwa analia tu kama mimi. Jioni ile tena nikarudi kanisani nikilia sana, nikumuomba Mungu. Mungu Ndeana, mimi nimerudi tena. Nimekuomba sana, mbona hamki? Hamki mpenzi wangu. Au nakosea kwenye kuomba Mungu, naomba basi umsamehe. Na kuomba sana. Yaani nililia kanisani pale. Tena kwa muda mrefu sijawahi kulia vile. Nilitoka nipo hoi nikarudi hospitali. Nilipokelewa pale na mama. Alinipa pale chakula nikala. Nakula lakini sipati hata ladha ile chakula. Na baada ya hapo dada aliweza kuondoka, nikabaki na baba pamoja na mamangu mkwe. Ulikuwa ni usiku, nimekaa pembeni ya Stewart nalia tu. Ghafla nilishtuka Stewart anaita Ndeana. Ndeana. Nilishangaa. Inapo sasa nikajikuta nalia huku nacheka. Nikasema Stewart umeamka, mimi hapa, mimi hapa, niko hapa. Hapo nikaita baba, mama njooni ameamka. Nilimkumbatia huku wazazi wakija pale mbio mbio. Nilipomkumbatia alionyesha kuumia na mimi nikatoka pale. Nikasema nisamee mpenzi, nisamee. Stewart alinishika mkono akasema Ndeana, upo hai. Kiukweli nilijikuta na tabasamu. Unajua nililia, nikamwambia nipo hai. Tena na mtoto wako tumboni. Nimefurahi sana, nilijua nakupoteza Stewart. Stewart alifumba macho, machozi yakamtoka. Akasema nilijua nakupoteza Ndeana. Nimefurahi. Ina maana mimi nitakuwa baba. Nikamwambia ndio. Ndio Stewart. Mama alitoka na kisha karudi na daktari. Alimtazama mgonjwa na kisha alituambia kwamba tumwache apumzike.
Ya kwamba amechoka sana na mwili wake bado hauna nguvu. Akasema naomba sana mumwache. Mimi nilijikuta pale nafuta machozi, nikasema Stewart wangu, niko nje na kusubiri na kupenda sana. Alikuwa anaongea kwa shida sana. Hivyo aliitikia tu kwa kichwa na mimi nikiwa niko na furaha. Nilitoka nje na familia yangu huku tukikumbatiana pale kwa furaha mno. Mwanaume maisha yangu ameamka, nyie ameamka. Yaani ilikuwa ni furaha sana ndani ya moyo wangu. Familia yangu ilikuwa na furaha sana. Na walinitaka na mimi pia nipumzike kwa sababu bado sikuwa nimeruhusiwa. Hivyo nami nikarudi chumbani kwangu kwa ajili ya kuweza kupumzika tena nikiwa na furaha vibaya mno. Muda ulipoweza kufika jioni nilienda tena kumuona. Nilikuta pale akiwa yuko na daktari. Aliponiona tu kwanza alitabasamu na kisha akasema, Ndiana wangu, uko hapa? Mimi nikamwambia yes my sweet person, nipo. Nyie akatabasamu. Unajua hata daktari pia alitabasamu. Nilisogea pale na daktari alimaliza pale, alipomaliza mambo yake akatoka. Baada ya hapo Stewart akaniambia kaa karibu yangu. Kweli mimi nikaketi huku nikitabasamu. Stewart akaniambia Ndiana, ingekuwaje kama ningepoteza maisha yangu? Unajua kwanza nikamtazama Stewart nikamwambia please, hebu sitaki kusikia hivyo vitu. Na kuomba maana sitaki kuwaza maisha bila wewe. Nimekumisi sana. Umemisi nini? Unajua naumia nikicheka, acha ujinga. Naumia sana mpenzi, ila siachi kuwaza ule mtindo wa kukubadilisha pampers. Wewe mjinga nini kumbadilisha pampers nani? Usifanye niwaze mambo kama hayo bwana. Mke wangu. Lakini nawaza wale watu ni wakina nani? Na kwa nini watufanyie hivi? Usifanye hivyo kipenzi. Sasa ninachokuombea tu upone haraka. Polisi wamesema wamemkamata mmoja wao. Mungu wa haki yupo na atashughulikia. Ya ni kweli. Nakupenda mke wangu, naomba nipumzike kidogo. Pumzika mume wangu. Hapo nikamweka sawa, alilala na mimi pia nilibaki namtizama tu huku nikiomba Mungu pale nilipokuwa nimekaa, yaani amfanyie wepesi apone haraka. Nakumbuka siku zilisogea, mimi niliweza kuruhusiwa ila mume wangu akawa bado hajaweza kuruhusiwa. Nakumbuka ile siku askari walipokuja kumuona mume wangu mtarajiwa na kuzungumza naye, na tulipokea habari ambayo sisi wote ilitushtusha. Askari walisema ya kwamba tumefanikiwa kumkamata mtu aliyewatuma. Walitumwa na mwanamke anaitwa Martha na sasa yuko chini ya ulinzi. Stewart aliposikia tu hilo jina kwanza alisikitika na kisha akasema Martha. Martha amechanganyikiwa. Mimi nikasema nilijua tu ana roho mbaya, ila sikujua kama anaweza kuwa mtu. Hivi pamoja na kumheshimu kote kule anataka kunitoa roho. Dada Martha ni shetani, nataka kukutana naye. Stewart akaniambia no, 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 no. Acha haki itende haki. Nitaagiza mwanasheria na mimi nikiwa niko sawa tutakwenda pamoja kumuona. Kwa sasa acha mwanasheria wangu afanye kazi. Tufikirie kuhusu ndoa yetu kwa sasa. Unajua watu wakatazamana na baba pia. Hata alisema kwamba ndoa mwanangu wiki ijayo na bado uko kitandani. Hilo halitawezekana, itabidi msogeze siku mbele mwanangu. Muhimu afya kwanza, hiyo ndoa mtafunga tu. Stewart alitabasamu na kisha akasema, wazazi wangu, msihofu wala kujali kuhusu mimi. Mimi sitaweza kuacha siku hiyo ipite. Endeleeni na kila kitu, ndoa lazima ifungwe hiyo siku. Nitafunga ndoa na mwanamke ninayempenda sana. Nataka awe mke wangu, siwezi kusubiri tena. Ndiana wangu, si upo tayari? Nikamwambia niko tayari mume wangu, mimi niko tayari. Hapo kila mmoja kwanza alishangaa. Kwani wengi waliamini ya kwamba tutasogeza siku mbele kutokana na majanga yaliyotukuta. Jamani, nilifurahi mno, nilifurahi sana. Askari kwanza walipenda msimamo wa mwanaume wangu. Walituchukua pale maelezo na kisha wakaondoka. Kiukweli mume wangu aliendelea kupata pale tiba hospitalini na huku nje mipango ya ndoa ilikuwa inaendelea. Ndoa hii iliandaliwa na familia ya Stewart, tena wala hapakuwa na michango. Kila kitu alikigharamikia. Na ilikuwa imepangwa kwamba sherehe iwe nzuri sana. Natamani wakati huo mngeona wakati namuuguza mume wangu na huko mipango ikiwa inaendelea. Mungu ndiye anayejua. Mtu aliyetuumiza ni mtu wetu wa karibu sana. Hakuna aliyewahi kuwaza kwamba mtu huyu atakuja kutuumiza. Hayawi hayawi, siku iliweza kufika. Hospitali ilitoa ushirikiano. Mume wangu aliandaliwa pale akiwa hospitalini. Alichukuliwa pale na nakumbuka namna tulivyoweza kuingia kanisani. Tuliingia nikiwa na msukuma kwa kiti. Nilivalia gauni zuri sana. Nakumbuka namna namsukuma, alikuwa na tabasamu. Tulianza pale ibada, nakumbuka mimi na mume wangu kipenzi, namna ndoa yetu jinsi ilivyoweza kufungwa. Nakumbuka sana namna tulikula kiapo cha ndoa yetu tena tukiwa tunatazamana hivi usoni. Mume wangu alikuwa ananiambia kiapo chake huku akitabasamu.
Unajua mpaka alikuwa anatamani kulia. Na mimi pia nilikuwa natamani kulia. Nilijikuta tu nakumbuka zile nyakati nalia madhabahuni nikimwambia Mungu nimekuja mimi Ndiana. Yaani nilijikuta napata hamu ya kuomba. Nilipiga magoti mbele ya kiti mwendo cha mume wangu. Mimi sasa ni mke halali, sio mpenzi tu, ni mke mpenzi wa maisha yake. Nani hataki ndoa? Oh ho. Nilianza pale kusali nikiwa nimeshikilia miguu ya mume wangu, amponye na kumwamsha kwenye kile kiti. Nililia machozi mpaka nikasahau kwamba nina makeup usoni. Nililia mno, nikasali na hata wengine pia wakawa wanajikuta wanaomba na tukaomba mno. Stuart alinikumbatia na kuniambia masikioni, you look so beautiful ukiwa kwenye vazi hili jeupe. Na hata ukilia pia unapendeza. Thanks. Asante sana kwa maombi yako mke wangu. Na mimi pia nitaomba kwa ajili yako. Tunaweza tukafanya hivi mara kwa mara pamoja. Tena hii ni nzuri sana mke wangu. Unajua nilimtazama na kisha nikasema kila siku baby ni maisha yetu mapya. Jamani, ilikuwa ni furaha. Tulipiga pale picha na kurudi kujiandaa kwa ajili ya usiku. Marafiki zangu akina Joan na wengine pia walivyokuwa wanafurahia. Ndoa yangu ilifurahiwa, maana ilikuwa ni kipekee. Mume wangu muda wote alikuwa anasema, kwa nini siku zote sikukujua wewe kwamba wewe ni mzuri namna hii? Siamini umekuwa mke wangu, mke wangu tena wa ndoa. Unajua nilijikuta na tabasamu nikasema nakupenda my sweet person. Kwanza alitabasamu na kisha akasema nakupenda my sweet person. Na mimi nikatabasamu. Muda wa sherehe ya usiku sasa ulipoweza kufika tena, tukiwa tumebadilisha na nguo, tulipendeza mno. Ingawa mume wangu alikuwepo kwenye kiti mwendo. Nakumbuka siku ile ukumbini alipata nafasi ya kuweza kuongea. Alisema, mke wangu kipenzi Ndiana, wewe ni mwanamke kipekee sana. Wewe ni mwanamke mzuri sijapata kuona. Pamoja na kwamba tumepitia mambo mengi sana, mambo magumu na yasiyovumilika. Ni mwanamke ambaye kifua chako kimebeba mambo mengi mno. Ninakiri tena na tena kwamba ninakupenda sana na ninakupenda kweli kweli Ndiana, kiasi ambacho siwezi kuelezea. Upendo wa kweli kipimo chake ni uaminifu Ndiana. Tunaaminiana. Upendo wa kweli kipimo kingine ni uvumilivu. Sisi tunavumiliana. Upendo wa kweli kipimo chake ni kusitiliana, nasi tunafanya hivyo. Upendo wa kweli unabebwa na huruma. Wewe una huruma sana, una hekima na una upendo pia. Unaniheshimu mpaka nawaza, nimempa nini Mungu kiasi cha kustahili yote hayo? Ndiana, hakuna mwanamke anayeweza hayo yote. Ni wachache sana Ndiana, na wewe ni mmoja wao. Ninakuahidi, nilivyo sasa nitakuwa hivi hata kwenye ndoa yetu. Tutabebana, tutajaliana, tutaheshimiana na tuambiane ukweli, tusikilizane na kuaminiana. Uaminifu plus upendo plus heshima plus uvumilivu, jawabu lake ni furaha ya mapenzi. Wewe ni nguzo yangu. Apataye mke amepata kibali. Ndio mimi sasa nimepata kibali. I love you baby. Sichoki kukuambia kwamba nakupenda na nitasema kila siku tena na tena nakupenda sana Ndiana my love. Kwani kukupenda wewe kwa kiwango hiki ni haramu? Hapo machozi ya furaha yanatoka. Unajua nilijikuta nasema sio haramu baby. Kunipenda dini imesharuhusu, sio haramu baby. Nipende sana, nipende, dini imeruhusu upendo. Tatu kwanza alitabasamu, alinikumbatia na watu pale walipiga makofi. Nilishika kipaza sauti na mimi nikasema, mume wangu kipenzi Stewart, kwanza najivunia sana kuona mwanaume hodari, mchapakazi, mwaminifu na mwenye mapenzi ya dhati kama wewe. Ni wanaume wachache sana. Nataka ufahamu ya kwamba naona kila kitu unachokifanya kwa ajili yangu, kwa ajili yetu, mimi na wewe na familia nzima. Na nafurahia sana siku nilikutana na wewe. Hakuna kitu cha kuzuia. Nitakuchagua wewe tena na tena, na ninayo furaha kubwa kukuita wewe mume wangu. Mimi na wewe tuliumbwa tuwe pamoja, my sweet person. Kwenye huu ulimwengu uliochanganyikiwa na watu wanaona mapenzi ni kitu cha kuchezea, hakuna chochote ninachokitaka zaidi ya kutumia maisha yangu yote na wewe hapa. Maisha yote ya mume wangu mzuri. Maisha yajawa marahisi kwetu sisi wote, ila upendo umeshinda. Tumefanya baadhi ya makosa, ila upendo bado umetuchagua. Tumebaki kuwa pamoja kwa sababu tulikuwa tunajifunza namna ya kupenda sawasawa na maana ya ndoa, na pia kushukuru kila kitu ambacho hatuna, hatujawahi kuwa nacho na yatakayotutokea. Nataka watu mjue kwamba mkituona tuna furaha, acheni tuwe na furaha. Tunastahili furaha. Love is a beautiful thing in the world. Na ulishasema ya kwamba nafsi mbili zikielewana kila kitu kinakuwa sawa. Nasikia raha kuita mume wangu, I love you my sweet person. Nyie, natamani kama vile niwasikilizishe hiyo Toto anavyoitamka. Alilia akasema I love you so much Toto. Wazazi walifurahi mno. Ndoa yetu ilikuwa ni nzuri sana. Natamani muone babangu na suti yake alivyokuwa na furaha. Alifurahi sana, na hii ndio ndoa yangu sasa. Ndoa ilifungwa na mume wangu alirudi hospitali. Nilimuuguza huku nikiwa mke tayari, na sasa naishi nyumbani kwake.
Siku ambayo aliruhusiwa hospitalini ndio siku tulioenda kumuona Martha. Martha alipotuona alia, akasema naomba sana mnisamehe. Nimekuwa mjinga nikifikiria kila ninachokitaka niweze kukipata. Nilipata hasara zaidi baada ya kujua nilibeba mimba ya mwanaume, kumbe hakuwa bosi wa ile hoteli. Nikatoa ile mimba ili niwe na Stewart, ila hakuwa ananitaka. Nikatamani wote tukose na tuumie. Ndio hivyo ilivyokuwa, niliumia sana. Niliumia mno, naombeni mnisamehe. Najuta mimi nimekuwa mjinga sana. Ni tamaa tu. Nyie, Martha huyo alikuwa anaongea. Vipi tumsamee? Au tumkunjie, tumkazie? Unajua kwanza Stewart alimtazama afa akamwambia hilo ndilo analostahili kila mwanamke mwenye tamaa na asiyetosheka kama wewe. Nilijua wewe ni mtu mzuri. Nikakuweka kama dada. Nilikusaidia ulipokwama na nilikwambia siwezi kuwa na mwanamke kama wewe. Kwa ajili ya pesa unajirahisisha na kuiua thamani yako. Mimi na Diana ni mke na mume. Na sijui unaomba msamaha kwa sababu zipi wakati ulidhamiria kutua. Tuko hapa kukuambia kitu kimoja Martha. Si tumekusamehe ila utabeba mzigo wako kwa sababu sheria ni msumeno Martha. Acha sheria ikufunze. Diana mke wangu tuondoke na kamwe yani usiwaze kuhusu huyu mpumbavu. Acha dunia imfunze. Asifunzwe na mamaye, siku zote ufunzwe na ulimwengu. Ai, mbele ya mume wangu tena? Mikimya nikanyamaza. Nikawa namsikitikia tu. Basi nikawa namsukuma pale kwa sababu alikuwa amekaa kwenye kiti cha matairi mume wangu. Nikawa namsukuma mpaka kwenye gari. Dereva akaturudisha nyumbani. Maisha ya ndoa naweza nikasema ni matamu zaidi ya mwanzo. Kulala na kuamka na mwanaume ninayempenda kila siku ni raha mno. Nalala na kumbatiwa mno. Nyie mwanaume alinipenda sana. Alinipenda mno. Yaani alinipenda kiasi ambacho nilikuwa nasahau nina mimba. Na kipindi hiki alikuwa nyumbani. Na alikuwa anahudhuria mazoezi tu kwa sababu bado hakuwa sawa. Mama mkwe naye aliendelea pale kuimarika. Tulizidi kumchangamsha, hata mimi mwenyewe pia nikawa nasikia raha sana. Baada ya muda tulisikia Martha kashtakiwa miaka 5 na faini juu. Hii ilikuwa ni habari nzuri sana na mbaya pia kwetu, kwa sababu kuna muda tulimhurumia, ila Stata aliniambia, sikiliza mke wangu, acha dunia imfunze. Alitaka kutuua yule. Sasa tusingekuwa hapa na furaha. Angemuua mtoto wetu. Mwache, muda ukifika atatoka akiwa amejifunza, hatokaa milele kule gerezani. Basi maisha yaliendelea bwana. Baada ya miezi 6 mume wangu alipona kabisa. Alianza tena kwenda kazini, alinibebea zawadi kila siku alipokuwa anarudi, alinipeleka hospitali nzuri, alinipeleka sehemu nzuri, na kila muda tulikuwa tunabishana kuhusu jinsi ya mtoto. Mimba ile kusema kweli alinilea vizuri mno. Kiukweli nilifurahi kupita kiasi. Nilizidi kumpenda mume wangu, alinijali, alikuwa ananifanyia massage, alikuwa ananifanyisha mazoezi. Unajua kipindi hata akawa ananifundisha kuendesha gari. Tunacheka sana maana kila kitu niliona ni kigumu kwangu. Siku ya kujifungua ilifika, mara ya kwanza Stuart anamshika mtoto wake, alikuwa analia, anatetemeka. Mimi nilikuwa namtazama analia kwa furaha. Akaniambia, mke wangu Diana, unajua siamini kama mimi ni baba wa mtoto wa kiume. Asante sana kwa kunipa heshima kubwa sana. Asante kwa kunifanya mwanaume niliyekamilika. Umenipa furaha ya maisha yangu na kupenda sana mke wangu. Nyie kwanza wote unajua walifurahi. Mama alikuwa bibi na baba alikuwa ni babu na dada Joan alikuwa ni mama mkubwa. Ilikuwa ni furaha kubwa mno. Nakumbuka siku natoka ile siku nilikutana na zawadi ya gari nzuri sana. Mume wangu aliniambia ni la kwako na nitakupa chochote kilicho ndani ya uwezo wangu. Asante sana mke wangu kwa kunipa zawadi ya mtoto. Nyie unajua nilichanganyikiwa, nilikuwa nalia kama mjinga. Nashika gari nafungua, naangalia funguo na cheka, nalia kama vile sina akili. Stuart alijua kunipa raha nyie. Maisha yalikuwa ni mazuri sana ya kumlea mtoto na mume wangu. Maisha yalikuwa ni ya kusaidiana, kupendana na kujaliana. Mume wangu baada ya mtoto kuchangamka tu alinipeleka Dubai kama kufidia kipindi naumwa. Kila kitu kilikuwa ni kizuri, tulifurahi sana. Mume wangu hajapunguza upendo hata kidogo, hata sasa. Ananipenda zaidi ya siku zote. Na ninampenda sana mume wangu, asikwambie mtu. Mtoto wetu naye pia alizidi kukua. Nilifunguliwa duka, nilianza biashara. Katika yote mume wangu bado hakuacha kunipenda. Na mimi nilizidi kumheshimu na kumjali. Nilianza kuchukua mizigo Zanzibar, baadaye nilianza kwenda China. Ninatamani niwaambie kwamba ndoa ni tamu, ila wengi wamejawa na maumivu kiasi kwamba mioyo yao haisikii tena mambo ya mapenzi. Wengi wamekutana na wanaume wasiokuwa wao. Wanaishi na wanaume ambao ni wa watu wengine. Majeraha yasiyopona na kuwafanya wazidi kuwa na sumu moyoni mwao, kuamini kwamba ndoa ni chungu. Lakini mimi kwangu ndoa ni tamu. Mungu ni wa nyakati, nyakati tamu na nyakati chungu. Nyakati nzuri na mbaya, nyakati rahisi na ngumu. Usimwache Mungu popote, muamini yeye. Sali pamoja na mume wako.
Mpe nafasi nyingine tena, kama ni wa kwako atabaki kuwa wa kwako, na kama si wa kwako basi akiondoka wala usilazimishe. Yape nafasi ya pili mahusiano yako. Mpende huyu mwanaume, mpende huyu mwanamke, mheshimu na umpe muda, mgawie kidogo chako, muamini. Kuaminiana ndo kila kitu. Tokeni mara chache kutengeneza mapenzi yenu. Hata kama mnatoka sio sehemu za kitajiri, popote pale tokeni kubadilisha mawazo. Pigeni picha kutengeneza mahusiano. Kikubwa Mungu awe mbele yenu, uaminifu mbele yenu, heshima, uvumilivu, kujaliana, kunyanyuana na kuwa ubunifu kila siku, kuwaza furaha ya mwenzako. Unapokosea sema nimekosa. Msikilize mwenzako, mtii mume wako, mpe thamani mwanaume, hata kama hana kile ambacho unakitamani awe nacho, na zaidi usiache kumwombea. Nilizidi kupendeza na kunawiri. Baby boy wetu pia baada ya mwaka, dada pia aliolewa na Fabian na walianza kulea watoto wao kwa furaha. Kila kitu kilikuwa ni kizuri sana. Watu wanajawa na imani ndogo sana juu ya ndoa na mapenzi. Wakiona mnapendana utasikia mtaachana tu. Hakika hiyo kwetu haipo. Hatuachane mimi na Stuart, na tunapendana sana, kama ambavyo tunalia wakati wa shida na kumwomba Mungu wakati wa nyakati zote. Basi nami ninakuambia hivi msikilizaji, mapenzi mazuri yapo, ndoa nzuri zipo, tena nzuri sana. Acha kusikiliza maneno ya maumivu ya watu waliovunjika mioyo kwa maumivu. Walikutana na watu ambao sio sahihi. Hiyo haina maana kwamba na wewe usiape mapenzi nafasi. Na hata wale walioumia bado wanatakiwa kuweza kupata muda wa kuruhusu mapenzi yaendelee katika maisha yao. Haijalishi makovu na maumivu walioweza kuyapitia. Hata wanawake wenye watoto pia hukutana na wanaume sahihi. Kila mtu duniani anastahili mapenzi matamu nyie. Yape muda, yape nafasi, acha kuumia na kujibanabana. Jiachie na ukunjue nafsi. Hakuna amri kuu zaidi ya upendo. Kila mtu anastahili upendo. Haijalishi umepondeka moyo namna gani, unastahili upendo. Baada ya muda mume wangu Stuart alimwonea huruma Martha. Martha alitoka baada ya miaka miwili. Alipoteza kazi na alianza upya maisha yake. Sijawahi kumuona kabisa na sijui anaendeleaje, ila tu Mungu ambadilishe moyo wake, maana na moyo wa kishetani naweza nikasema. Mume wangu Stuart anapenda kusema usaliti hubadili utaratibu wa maisha tofauti na ulivyokuwa umetarajia mwanzo. Mume wangu Stuart anasema tuwe makini na waliotuzunguka. Tunawezaje sasa kuwa makini na hatujui kama usaliti waja au la? Tunapambana na vitu ambavyo havionekani kwa macho. Na umesha kusikia wanasema kwamba ukianza kufanikiwa utapendwa sana. Sasa nafikiri huu ndo muda wako wewe kuweza kuweka umakini kwenye kinywa chako. Ulimi ufanye mzito, usiweze kuinuka kusema mambo yako. Kaa kimya, kubali kuwa mtu ambaye hawakuelewi, unaishi tu ili mradi tu. Mipango yako, matarajio yako, omba sana. Maji ikifika shingoni omba, ikipitiliza shingo omba sana. Ugumu kizidi hata ukawa unazama omba tena. Ukizama kabisa omba kwa nguvu zako zote. Omba Mungu, Mungu anasikia na anajibu kwa sijui nikwambia. Mama mkwe wangu naye alisema katika mahusiano uongo una hasara kubwa sana kwenye maisha yetu ya kibinadamu. Maana uongo unapoteza vitu vingi vizuri, tena vyenye maana na umaalum. Lakini tu unakuwa hujui kwa sababu ya uongo. Kuna wakati vitu vizuri na vyema huwa vinasubiri ukweli wetu tu ili tuvipate. Lakini cha ajabu maisha yetu yamejaa uongo. Maisha yetu yamejaa maigizo na tamaa ya vitu vidogo vidogo vinavyotupotezea vitu vyema tena vya muda mrefu na vyenye thamani kubwa kupita uwezavyo. Hebu fikiria msikilizaji, unapoipa thamani shilingi 3,000 na kuacha mamilioni bila kujua tu kwa sababu ya uongo wako. Haise, huo ni utaila tena wa kiwango cha lami. Ukweli umebeba vitu vingi vizuri hata kama vitachelewa kutufikia, ila unakuwa uko huru maisha yako yote. Kumbuka uongo ni utumwa, uongo ni karma, lazima tu utalipa. Kuwa mkweli na uishi maisha yako. Sisi wote tuna furaha sana na ndoa yetu. Rafiki yangu Joan pia natamani unatamani kujua hali yake. Kusema ule kweli, Joan pia alirudiana na mwanaume wake na sasa wameshamia Dodoma. Ana furaha sana na anashukuru Mungu sana kwa siku zote. Mimi na Stuart hakuna kilichobadilika kwenye ndoa yetu. Tuna upendo, tunapendana. Kila siku ni wabunifu na hatutaki kuacha jambo lipite, hata kama ni kununiana lisaa lisipite, tunapatana. Ndio maisha yetu. Sio kama mimi sikosei au mume wangu hakosei, no, ila neno samahani, kujishusha ni la kwanza. Tunao msemo wetu huwa tunasema kupendana sio haramu, dini inaruhusu hivyo, na hata hivyo tukiachana wakina nani watapendana? Mapenzi tumeyapata. Basi tukishatamka hayo maneno wenyewe tunajikuta tunacheka mno, na ndio maisha yanaendelea. Nimeamua kuwapa hii hadithi ya utamu wa maisha yangu, kwa maana kwamba kila siku watu wanaongelea ubaya wa ndoa zao. Mimi hapa naweza nikasema kati ya watu wenye mahusiano mazuri na matamu, basi na mimi nipo. Jamani, ndoa za kweli zipo na tena ni nyingi mno. Ndoa ni nzuri, ni paradiso ndogo. Mimi na familia yangu tuna furaha na tunaomba Mungu atupe miaka mingi zaidi duniani. Bado tunaishi Na sasa na mimba ya tatu. Ila ukiniona kama mtoto mbichi kwa sababu ya kupendana tu na mume wangu mzuri Stewart. Eti kipenzi unasikiliza hii simulizi. Kupendana ni haramu kwani? Sio haramu. Na dini pia inaruhusu. Nakupenda sana msikilizaji ulisikiliza hii simulizi, na nawaombea kwa Mungu mpate furaha katika mapenzi. Na hata kama unaumia sana, Mungu akuondolee maumivu na uanze upya. Unastahili kila kitu kizuri. Wewe ni mzuri namna jinsi ulivyo. Mimi na mume wangu Stewart tunawapenda mno jamani nyote wasikilizaji. Na huu ndo mwisho wa hadithi yetu, na furaha yetu idumu milele. Amina, kwa msaada wa Mungu. Amen. Haya, bidada Ndayara, shukrani sana kwa huu mzigo wako mtamu kweli kweli. Mimi naitwa Ankojay, mzigo umetayarishwa na kuandaliwa na bidada Baby Love. Niseme asante na kwaheri mpaka kufika hapo ndo mwisho wa huu mzigo mtamu wa My Boss.